3:113 utabomolewa wewe.
3.
113 ameuliza andiko wapi Muhammad kasilimu? Mtihani huyu.
Wao waliopewa kitabu
Mwenyezi Mungu anasema wale waliopewa kitabu sio wote sawa.
sio wote sawa. Katika hao waliopewa kitabu
Katika hao waliopewa kitabu ndio, ndio,
wako watu waliotengenea, wanasoma aya za Mwenyezi Mungu nyakati za usiku, na pia wanasujudu.
ndio, aha, ndio, yani
Yani maana ya kusujudu, wamesilimu,
kumbe ukisujudu umefanya nini?
umesilimu.
Yaani wakati mnaambia watu watamke shahada, si kuwasilimisha, si mngewaambia wasujudu ndio wasilimu. Huo wapi? Hata Waislamu wakubwa wanavaa wakutandike viboko. Ati kusujudu ndio kusilimu. Na mnaambia watu tamke shahada. Sasa tamka la ilaha illa la Muhammad Rasulullah, hiyo ni kalima ya kuwa Muislamu. Lakini huyu akasema hapana, ni kusujudu. Sasa watu wakitaka kusilimu, msiwaambiage washahadie, mwambiage sujudu, umekuwa Muislamu. Sasa nataka kuonyesha wengine walisujudu, uniambie kama walisilimu. Mwalimu wangu, naomba unisaidie 26:46 Qur'an.
Naam. 26.
Hao wengine walisujudu sasa. Sawa hiyo?
26 inasema hapo wachawi walipinduka wakasujudu, wakasujudu, walisujudu.
46 Qur'ani inasemaje? Hapo wachawi walipinduka wakafanyaje? Kwa hivyo wachawi walifanyaje? Na kwa mujibu wa Yusufu, ukisujudu wewe ni nani?
Muislamu.
Kwa hivyo wachawi ni wa dini gani? Waislamu. Maana nimeanza kuingia moja kwa moja kwenye mada husika. Kwanza, kitu ya kwanza ningetaka niwaelezee wasikilizaji, hili jina ambalo linaitwa dini sio jina la Kiswahili. Hapana, hili jina ni la Kiarabu. Linapokuja kwenye Kiswahili halikui tena dini, linakuwa nini? Na sasa nataka unisaidie Ayubu 4:6. Kwanza lazima libadilike, halitakuwa dini tena. Unaposema dini unaongea Kiarabu, lakini Kiswahili inageuka inakuwaje? Soma andiko hiyo.
4:6.
Ndio.
Je, dini yako si matarajio yako na matumaini yako sio huo uelekevu wa njia zako?
Je, aha, sio. Unaona? Kwa hivyo dini inageuka inakuwa njia. Kwenye Kiswahili ni njia, kwa Kiarabu ni dini. Kwa hivyo kwa sababu tunaongea Kiswahili, tunaulizana njia gani ya kweli na uzima? Hiyo ndiyo mada. Kwa maana hapa tunaongea Kiswahili, hatuongei Kiarabu. Sasa tunauliza Qur'ani. Qur'ani inakubali ya kwamba dini inageuka inakuwa njia kwenye Kiswahili. Qur'ani 3:99.
Sema, enyi mliopewa kitabu, kwa nini mnawazuilia watu na njia dini ya Mwenyezi Mungu?
Sema, enyi mliopewa kitabu na njia. Unaona, hata Qur'ani imekubali njia ni dini. Njia ni dini, Qur'ani imekubali. Biblia pia nayo imekubali njia ni dini. Kwa hivyo sasa, maana tunaongea Kiswahili, ni njia gani ya kweli na uzima? Kwanza nauliza Biblia, njia ni moja ama njia ni nyingi? 12:14, kitabu kinaitwa Methali.
12 inasema
14 inasemaje?
12 14 12.
14:12 iko njia
Iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti.
ndiyo ni nini? Kwa hivyo sio kila njia ambaye ni ya uzima, kuna njia ingine ya mauti, lakini njia ya uzima ni moja. Sasa ndio tunauliza, hii njia ya uzima ni Uislamu ama ni Kristo? Maana hakunaga njia inaitwa Ukristo, hakunaga. Lakini kuna njia inaitwa Kristo na kuna njia inaitwa Uislamu. Hiyo ndio tunazungumzia. Kwanza nauliza Biblia. Biblia, wewe Yesu ambaye unaitwa Kristo, ni wewe njia ama ni Ukristo njia? 14:6 Yohana.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia.
Yesu akamwambia, unaona kuna njia inaitwa Kristo, si Ukristo. Kuna njia inaitwa Kristo, na watu ambao wanafuata njia hiyo yenye inaitwa Kristo wanaitwaje? Qurani 5:47 baruani.
Qurani 5
Sasa mimi nataka niingie ndani ya vitabu, maana kuna mtu atakuja pengine ang'ang'ane na jina hilo lenye ambaye hamna. Hebu soma hiyo.
inasema, na sisi tuliwaamrisha wafuasi wa Isa,
Hey. Unaona hapa kuna watu ambao waliamrishwa wanaitwa wafuasi wa Isa,
yaani watu wa Injili
yaani watu wa Injili.
wa Kristo.
Basi wafuasi wa Yesu ndio wanaitwa Wakristo. Yesu akiwa Kristo, wafuasi wake wanaitwa Wakristo. Kwa hivyo huyo ambaye anaitwa Akasema mimi ni njia. Kwa Kiarabu mimi ni dini. Hiyo nafikiri imeeleweka kwa mtu anataka kuelewa. Sasa tunauliza sasa, kati ya Kristo na Uislamu, kati ya Kristo, njia yenye inaitwa Kristo na Uislamu, njia gani ya kweli na uzima? Kwanza hakuna andiko kwenye Qur'ani Uislamu ni dini ya kweli na uzima. Hiyo andiko hakuna na haliwezi likapatikana. Lakini kwenye Biblia kuna andiko Yesu ni njia, kweli na uzima, 14:6 Yohana. Yaani hata kama ningeweka microphone chini niende nikakae, ningewaachia Waislamu challenge watoe andiko moja tu, Uislamu dini ya kweli na uzima, hawangepata na hawatapata. Soma andiko hiyo.
Mimi, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Ndiyo, mimi ndimi njia na kweli. Basi Yesu ni njia, kweli na uzima. Sasa wanaofuata Yesu sasa ndio wanaitwa Wakristo. Sasa katika vitabu hizi tunatumia kitabu ya kwanza inaitwa Biblia, haijui Uislamu kwenye aya, haijui. Lakini Qur'ani inajua Wakristo kwenye aya. Mwalimu wangu, naomba unisaidie 582 Qur'ani.
Naam. 582 Farisi inasema 582
Qur'ani Farisi inasemaje? Naomba baruani, nipe baruani.
baruani
582.
582.
Ehe.
Haya, inasema hivi, mbona ifunguki?
Inasemaje?
Inasema hakika utawakuta walio shahidi kuliko watu wote katika wadui kwa walioamini ni Mayahudi na washirikina, na utawakuta walio karibu mno kwa mapenzi ni wale wanaosema sisi ni Manasara.
Ndio. Hakika. Ndio. Aha. Na washirikina kwa sisi ni manasara. Hiyo ni Kiarabu. Kwa Kiswahili inakuja Wakristo, kwa Kiarabu manasara. Sasa mimi ninataka niweze kusema ya kwamba Qur'ani inatabua Wakristo, lakini Biblia haitabui Waislamu, haitabui. Kwenye aya jina Waislamu hamna, lakini kwenye maelezo ya wasomi wa Kikristo wametaja Uislamu, ambapo ningetaka uchukue Biblia iko hapo, hii Biblia ya Kiafrika. Wale ni wanachuoni wa Kikristo ambaye wanajua Uislamu na wanajua Uislamu huko, lakini wanasemaje kuhusu dini hiyo? Nipe ukurasa wa 200, ukurasa wa 2216.
Inasema Uislamu neno la Kiarabu
Inasemaje? Ndiyo. Kwanza Uislamu ni neno la Kiarabu.
linalomaanisha kujisalimisha kwa mapenzi ya Mungu.
Ndiyo. Ndiyo, kwenye pointi soma.
Uislamu ni dini
Uislamu ni dini.
iliyoenea duniani
Uislamu ni dini iliyoenea duniani,
iliyoanzishwa na mtume
iliyoanzishwa na mtume na nabii wa Kiarabu.
na nabii wa Kiarabu Muhammad.
Basi kwa hivyo Uislamu ni dini sawa, lakini mwenye kuanzisha anaitwa Muhammadi, mtume Mwarabu. Kwa hivyo manabii wote ambaye Mungu ametuma duniani hawakuwa Waislamu, lakini kwenye kitabu cha Muhammadi, Muhammadi kwa sababu ameanzisha Uislamu, amepigia debe manabii wengine wawe Waislamu. Utapata haya wakisema Muhammadi, utapata andiko wakisema Musa Muislamu, Ibrahimu Muislamu, lakini maneno hayo yote yanasemwa kwenye Qur'ani ni Muhammad anasema, si nabii mwingine. Hakuna kitabu kingine ambaye kiliandikwa na nabii wa Mungu duniani kimewahi kutaja Muislamu, na kama kiko leteni. Torati, Zaburi, Injili, hakuna Uislamu ndani. Uislamu unapatikana kwa kitabu kimoja tu kinaitwa Qur'ani, na kitabu hicho ni cha mwenye Uislamu. Sasa kwa sababu ni kitabu cha mwenye Uislamu, lazima apigie debe aseme hii dini yangu ni ya Mungu. 3:19 Qur'an. Sasa naanza kupigia debe dini yake Qur'an.
3:19. Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Ehe, ndio ni nini? Unaona, Muhammad ndiye anayesema dini ya haki mbele ya Mungu ni Uislamu. Sasa dini hiyo ni yake, anaipigia debe iwe ya Mungu, na haiwezi kuwa ya Mungu, ni yake, kwa sababu yeye ndiye mwanzishi. Sasa kwenye Qur'ani usishangae ukisikia andiko likisema Musa ni Muislamu, lakini tunataka tuulize Qur'ani, inawezekana Musa awe Muislamu? Maana watajikoroga ndani hapo ndani. Mwalimu wangu 19 12:19 Qur'ani inasemaje?
Naam. Inasema, unaona kuuzana kulikuwepo zaidi ya miaka 4000 kabla ya kuja dini ya Kiislamu
Unaona kuuzana. Maliza. Kabla ya kuja dini ya Kiislamu aliyokuja nayo.
aliyokuja nayo Nabii Muhammad.
Kwa hivyo hii dini ya Kiislamu mwenye alikuja nayo ni Nabii Muhammad. Lakini unaweza ukasikia mtu akisema hii sipika maana nimekuja nayo hapa ni mimi nimeanzisha. Sio hivyo, hiyo andiko halimaanishi hivyo. Linamaanisha Muislamu ama yule aliyeleta Uislamu ulimwenguni ni Muhammad. Hakuna mwingine amewahi kuwa Muislamu. Hoja yangu ya kwanza 6:14, kitabu kinaitwa Qur'ani.
6:14 inasema hivi, 6:14, sema, je, nifanye Mola wangu asiyekuwa Mwenyezi Mungu ambaye ndiye muumba wa mbingu na ardhi, naye hulisha wala halishwi?
Qur'ani inasemaje? Ehe, sema. Je, twende maliza, twende.
Sema, hakika mimi nimeamrishwa niwe wa kwanza
Wewe Muhammad sema, hakika mimi Muhammad nimeamrishwa niwe wa kwanza.
katika wenye kusilimu.
Basi hiyo ni Qur'ani. Muhammad aliamrishwa asilimu awe wa kwanza katika kusilimu, lakini amri hiyo hakutii. Na kama Muhammad alitii, muje mtuletee andiko Muhammad amewahi tamka shahada akasilimu. Hakutii. Hata Muhammad mwenyewe hakusilimu. Na kama alisilimu, tunaomba andiko Muhammad kasilimu. Hakuna wala alipatikana. Sasa tunauliza sasa Qur'ani hii, kwa sababu Uislamu umeanzishwa na Muhammad, dini zilikuwa mbele ya Muhammad zilikuwa dini gani? Qur'ani 16:125, tafsiri ya Barwani, piga fafanuzi yake.
Inasema, najadiliana
Inasemaje? Muhammad anaambiwa ajadiliane na watu.
na watu wa dini zilizotangulia
Sasa mimi nataka nijue Waislamu kama watakubali hiyo ama watakataa, maana Qur'ani inasema wajadiliana Waislamu na watu wa dini zilizotangulia. Watu wa dini zilizotangulia ni akina nani?
katika watu wa Biblia,
Kwanza watu wa Biblia dini yao ilitangulia, ya Muhammad ambaye alianzisha ikaja nyuma,
yaani Mayahudi na Wakristo.
yaani na nani? Basi hizo ndizo dini ambaye zilitangulia, Uislamu kaja nyuma. Mwenyewe akawa nani? Akawa Mtume Muhammadi mwenye kuanzisha, lakini mwenyewe hakusilimu. Na kama alisilimu, tunaomba andiko. Hey, wasaidiane wote, hata waite majini. Sasa mwalimu wangu, nataka niweze kuonyesha sasa watu ya kwamba Yesu Kristo ndiye njia ambaye manabii wote walifuata.
Naam,
Petero wa kwanza 1:10, manabii wote walikuwa wa Kristo, yani walikuwa wafuasi wa Yesu ambaye ndiye Kristo, wafuasi wake wanaitwa Wakristo. Changamka.
inasema katika habari ya wokovu huo
Inasemaje? Katika habari ya wokovu huo,
manabii walitafuta tafuta
manabii walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza,
na kuchunguza chunguza, ambao walitabiri habari za neema itakayofikia ninyi, wakatafuta ni wakati upi
maliza, wakatafuta ni wakati upi na wakati wa namna gani
na wa namna gani ulioonywa na Roho wa Kristo
ulioonywa na Roho wa Kristo.
aliyekuwa ndani yao.
Wapi? Basi manabii wote Roho wa Kristo walikuwa ndani yao. Manabii wote walikuwa na Roho wa Kristo ndani yao. Sasa ndio wakawa wafuasi wa Kristo. Lakini kuna watu ambao wanamjua Kristo kuzaliwa na Mariamu. Hapana, Kristo alikuweko tangu mwanzo, manabii wote walimfuata yeye. Sasa tunauliza, kwa sababu kuna baba wa imani anaitwa Ibrahimu, ambaye ndiye baba wa imani ya Mungu ya kweli. Mahali atakaa wenye dini ya kweli ndio watakaa. Ninaomba andiko kama hili ilikuja litolewe na Waislamu, naomba na ninaacha challenge, naomba tu. Mimi sijauliza hii dini ya Uislamu ni mila ya Ibrahimu. Mimi nataka kuuliza hivi, Galatia 3:29, maana Ibrahimu ako na watoto wengi tu. Soma hiyo.
Na kama ninyi ni wa Kristo,
Basi andiko hilo limesema, na kama nyinyi ni Wakristo, basi
basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu
mumekuwa uzao wa Ibrahimu.
na warithi.
Hapo ndiyo pointi yangu. Wakristo ni uzao wa Ibrahimu plus warithi. Sasa mimi naomba Waislamu waseme sisi Waislamu ni uzao wa Ibrahimu, sawa. Naomba andiko warithi. Hiyo hata muite majini hamtapata. Na ninaomba hizo hoja msikilize, msije mkasikiliza bwebwe.
Musikilize mapito nimepita, uone kama atapita hapo. Sasa warithi wa baba yetu Ibrahimu, warithi ambao wanarithi Ibrahimu ni Wakristo, hao ndio warithi. Mwalimu wangu, nauliza Musa, wewe Musa nawe habari zako vipi?
Naam.
Matendo ya Mitume 7:37-38.
Inasema Musa huyo ndiye aliyewaambia Waisraeli,
Hey, Musa huyo ndiye aliyewaambia Waisraeli.
Bwana Mungu wenu atawainulieni nabii katika ndugu zenu kama mimi, msikieni yeye.
Ndiyo. Maliza. Maliza.
Yeye
Yeye huyo Musa
ndiye aliyekuwa katika kanisa
ndiye aliyekuwa katika kanisa.
jangwani.
Basi kusanyiko lile la Waisraeli linaitwa church, linaitwa kanisa. Na Musa alikuwa na kanisa jangwani, hakuwa na msikiti. Hakuwa na msikiti. Musa alikuwa na kanisa jangwani. Lakini nimekuambia usishangae Qur'ani ikisema Musa ni Muislamu, itasema tu, lakini ni maneno ya Muhammad ya uongo, si ya kweli. Hey, mimi sikatai Qur'ani itasema, lakini si kweli, maana kitabu ni chake. Kama ijulikane Musa ni Muislamu, naomba kitabu kingine cha nabii wa Mungu kiseme, kama sio hiyo tu ya Muhammad peke yake. Mwalimu wangu, sasa tunauliza Yesu, wewe nawe Yesu, wafuasi wako wanaitwaje?
Naam.
9:41 Marko. Yesu mwenyewe.
Dakika 5.
Dakika 5 zinatosha.
9:41.
Mimi nangojea hoja zikisema oh, Ukristo ulianzishwa Antiokia. Hiyo ndio nangoja sasa. Hiyo hata sipiti huko. Soma andiko hiyo.
Kwa kuwa yeyote atakayeonyesha ninyi kikombe cha maji,
Atakaye wanywesha nyinyi kikombe cha maji, kwa kuwa nyinyi wafuasi wangu.
kwa kuwa nyinyi ni watu wa Kristo,
Basi wafuasi wa Yesu wanaitwa watu wa Kristo. Kristo njia, wafuasi wa Kristo. Sasa tunauliza, Kristo huyu ni njia tena ya kweli tena ya uzima. Swali limebaki, ni ya Mungu? Nijibu. Wakorintho wa kwanza 3:23.
nanyi ni wa Kristo,
Sasa hapa ninaomba Wakristo mkono juu. Nani ni Wakristo?
na Kristo ni wa Mungu.
Ni wa nani? Basi njia yetu inaitwa Kristo, na njia hiyo ambaye ni Kristo ni ya Mungu. Wewe kuja, hey, Yesu ni jina, jina gani ni dini? Hiyo itakuwa ni porojo za Abunuwasi. Hii itatibiwa baadaye. Sasa ninataka niulize sasa, faida ya Wakristo sasa, faida ya mtu kuitwa Mkristo, hafai kuona haya, anatakikana amtukuze Mungu katika jina hilo. Hilo si jina la mchezo. Kuitwa Mkristo, mtukuze Mungu. Petro wa kwanza 4:16.
Lakini ikiwa kwa sababu ni Mkristo
Lakini ikiwa kwa sababu ni Mkristo, bali amtukuze Mungu
asione haya, bali amtukuze Mungu katika jina hilo.
jina hilo. Basi jina la Mkristo ni kutukuza Mungu, yani usisikie wasiwasi, uko kwenye kweli, tena kweli tupu. Kwa nini Wakristo wanakusanyika kanisani, Waislamu wanakusanyika msikitini? Ninatoa challenge nyingine, watu wa msikiti, majina yenu yanakuwaga mbinguni ama hakuna? Na kama iko, ninaomba andiko, Waislamu majina yenu yameandikwa mbinguni. Mimi natoa Wakristo wanaoenda kanisa majina yao yako mbinguni. 12:23 Waibrania.
Mkutano mkuu
Mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wa kwanza waliofanyaje?
na kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa
Waliofanyaje? Wapi?
mbinguni,
Kumbe watu wa kanisa wameandikwa.
mbinguni.
Naomba waandiko watu wa msikiti wameandikwa mbinguni, kunyeshe mvua ya makuguru.
Ikipatikana naingia msikitini.
Kuna. Sasa yangu ya mwisho nafikiri niko na dakika ya kutoa.
Dakika 3.
Niko na dakika 3.
Naam.
Sasa hizi dakika 3 ninaomba kwanza unisaidie Noble Qur'ani. Muhammad baada ya kujua Yesu ndiye njia ya kweli na uzima, alimkubali Yesu. Muhammad. Chukua Noble Qur'ani. Ninawangoja wateremke kule chini, ataua nguruwe na atavuja misalaba. Hiyo kuja soma. Mimi hoja yangu iko nafsi ya Muhammad iko mikononi mwa Yesu. Alafu namngojea mtu anaitwa nani? Abasi. Abasi nakungoja na ile yako ya 20. Usikie nyundo hujawahi sikia. Soma hiyo.
Uko alimea pembe. Inasema narrated Abu Huraira.
Ndio. Naleta Abu Huraira.
Inasema samahani.
Narrated Abu Huraira, Allah's messenger said,
Aha. Allah's messenger said. Hatutaki hiyo ingine ya kuweka kwenye Allah. Hii tunazungumza hii. Allah's messenger said by him
by him in whose hand my soul is, surely Isa, Jesus,
Aha. Nani? Kumbe nafsi ya Muhammad akaweka mikononi.
mwa Yesu,
Nafsi ya Muhammad iko mikononi.
mwa Yesu.
Kwa hiyo hadithi hiyo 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 hiyo. Sio ingine ati aliweka kwa Allah, hiyo yako kwa Yesu. Wewe kuja utoa ingine ya Allah na mimi nimetoa ya Yesu ndio hii.
Sasa akifunika mkono itakuwaje?
Kwa sababu sasa Muhammad anajua Yesu ndiye njia ya kweli na uzima.
Ndio.
Akaambia Waislamu wamfuate Muhammad awapeleke kwa Yesu. Sawa eh?
Sawa.
43:61 Qur'an.
Na kwa kweli yeye Nabii Isa ni alama ya kiyama kuwa kinaanza kutukaribia, msikifanyiwe shaka na nifuateni.
Na kwa kweli yeye Nabii Jesus ni alama ya kiyama. Maliza. Twende. Nifuateni.
Hii ndiyo njia iliyonyoka
Hii iliyomanyaje? Kumbe Yesu ndiye njia iliyo 14:6 Yohana.
nyoka.
Maliza.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Maliza. Ila ya mimi. Wakristo, haleluya!
Amen.
Wakristo, Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi nimesimamia hapo nikigojea Muislamu akuja aongee zake, baadaye kuna muda wa kumtibu. Mungu awabariki.
Asante, asante sana mwalimu kwa kutumia muda wako vizuri. Umebakisha sekunde kadhaa, na hiyo ni kuonyesha kwamba unatumia. Naomba ukimaliza unaweka tu pale, ndio mwingine asipate taabu ya kuja pale. Na tuelewane vizuri. Saa tunaiweka na stopwatch jameni, kwa hivyo hatuwezi tukachukua muda wa mwingine yoyote. Tunaweka na stopwatch, tunaangalia vizuri. Kwa hivyo mwalimu, utakapomaliza tu mukadima, najua utapiga mukadima dakika 20, lakini usidhubutu hapo. Ukimaliza tu mimi nakuwekea muda. Na kisha hapo chini.
Ici karĩ irĩkũ ici ndaca microphone kaĩrĩ iria cia Karioko nĩkĩo ĩrathumba thumbũra haha na iko na mapepo ya Kikristo. Shindwe toka.
Viwasaika.
Alhamdulillah. Chukua time yangu bwana mwenyekiti, unajua kidogo nywele zimeenda.
Mwenyekiti. Mwenyekiti.
Msomaji, amwache tu, tuko na dakika 25, mwenyekiti anaangalia vizuri.
Naam.
Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na kwa wale ambao sio Waislamu, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Na kwa wachungaji, salamu yenu ya kanisani. Kuja hapa wewe Kasina, Rumi 10:16, tumpe salamu ya kwao.
Warumi 10:16 inasema hivi.
Ndio. Ndio. Aha. 16:16 nadhani.
Warumi 16:16.
Aha, soma.
Salimianeni kwa busu takatifu makanisa yote.
Ndio. Kasina. Unajua hiyo ya mapasta kule wanasalimianaga na kisi magaitha na giogo mwale wa ithe witũ. Baada ya kuwasalimu nyote, Bwana Dasha nadhani amezungumza mengi na wengi hapa wameona Dasha kweli dini yake ni ya kweli. Kila mmoja ameona Dasha anajua kweli. Mithali 17:18 tumtie chuoni.
Mithali 17
Inyuothe mũkuonaga ũrĩa ũcio nĩwe gĩboko gĩa Ithĩramu kũ thikĩrĩria maandĩko.
negote 18:17.
Teremka chini. Ndio.
Ajitetee kwanza,
Ajitetee kwanza.
ajitetee kwanza,
Kile alikuwa akifanya hapa Dasha alikuwa anajitetea. Tetea. Kazi yake kujitetea tu. Ajiteteae kwanza.
huonekana kuwa ana haki,
Nyote mmeona Dasha na haki, alafu amevaa kanzu na jiji anawazuia kuvaa, ashindwe. Teremka chini.
lakini jirani yake
Ndio. Lakini jirani yake Bwana Yusufu huja, wacha tumchunguze.
huja na kumchunguza.
Mada mwenyekiti ametangaza hapa, akasema kuna dini inaitwa Ukristo na kuna dini inaitwa Uislamu, lakini mada leo inakaa kama itageuka, kwa Kwa sababu tuangalia kati ya Ukristo na Uislamu, ipi dini ya kweli na nini?
Na Uislamu kabisa. Na uzima.
Wanasikiliza wale wako live, wasikilize vizuri hapa. Tuko hapa madaktari kuwatibu. Dasha amekuja badala aoneshe Ukristo ni dini ya kweli na uzima, amebadilisha akasema Yesu ndiye dini.
Ndiye dini.
Kuna dini inaitwa Yesu duniani?
Hamna.
Kama sio sarakasi Dasha alikuwa amekuja kuleta hapa. Kwa hiyo dini yetagwo Yesu.
Gutire.
Wamwambia wewe dini yako leko. Anasemaga mimi Mkristo, hakuna mtu anasemaga dini yake ni Yesu. Lakini Dasha amejua Ukristo sio dini, akaweka Ukristo kando, akamfanya Yesu nini?
Dini.
Kwa sababu Yesu alisema mimi ndimi njia, kweli na nini?
Na uzima.
Akasahau hata mimi Yusufu ni njia. Mithali 6:23, tumpe hiyo mpya. Andika hiyo Dasha, ako wapi huyo?
Mithali. Amejificha kabisa.
Ametoroka. Temba chini.
Mithali
Ni Mithali 6:23.
6:23 inasema hivi, maana maagizo hayo
Ndio. Inasema nini? Maana maagizo ya Mungu ni taa na sheria ya Mungu ni nuru.
ni taa na sheria hiyo ni nuru na maonyo ya kumwadilisha mtu.
Sasa inaonya watu na kuwaadilisha.
Mtu ni njia ya uzima,
Kwa hivyo leo pia naonya watu, mimi ni njia ya nini?
ya uzima.
Kwa hivyo kama Yesu atakuwa dini pia leo Dasha ajue kuna dini inaitwa nani?
Wambogo Yusufu
Eni kwa dini yetagwo Wambũgũ, angĩkorwo njĩra nĩ dini ciothe rĩ, basi ona Wambũgũ nĩ dini.
ashindwe.
Yaani mimi nimeshangaa nini alikuwa anasema hapa huyu.
Rivasaika.
Mimi nimejaribu kumsikiza, nasubiri atuoneshe Ukristo dini hakuna. Msomaji akakimbia, alafu anakwenda sana.
Mwalimu,
Anasema Uislamu dini imeanzishwa na Muhammadi. Msomaji, chukua Biblia aliyochukua aliyosoma African Bible.
mwalimu niko nayo,
Niangalilie tafsiri ya neno Uislamu. Yaani huyu ako wapi?
kamejificha.
Teremka chini.
Wewe tokelezea tukuone.
Ndio.
Najificha nini na kanzu?
Alafu anavaa kanzu na wenzake anawazuia.
Anaambia sivai.
Unajua Yesu alisema ukiwa na mbili umpe yule hana. Sasa hata kasina hana, kuja nikupe moja. Teremka chini.
Uislamu neno la Kiarabu linalomaanisha kujisalimisha.
Uislamu neno la Kiarabu. Uislamu unamaanisha kufanya nini?
Kujisalimisha,
Kwa hivyo ukijisalimisha unakuwa nani?
unakuwa Muislamu.
Akasema ndani ya Biblia hakuna nini?
Hakuna Uislamu.
Tuone kama ni kweli ama si kweli. Si ni yeye ametoa hiyo.
Ni
Yohana 12:25.
Yohana
25.
12:25 inasema hivi.
Ndio. Inasema nini?
12:25 inasema yeye aipendaye nafsi yake
Ndio. Yeye anayependa nafsi yake, hata ukipenda nafsi yako, Yesu anazungumza, anasema utaiangamiza.
ataiangamiza,
Teremka chini.
naye aichukiaye nafsi yake katika ulimwengu huu atajisalimisha, atajisalimisha hata uzima wa milele.
Ndio. Hata wa milele. Kwa Biblia aliyotoa yeye mwenyewe imesema Uislamu ni nini?
Kujisalimisha,
Na Yesu anasema ukichukia nafsi yako utafanya nini? Kwa hivyo Yesu anakiri kabla ya Muhammad kuja, wa hao watu wakuwe nani?
utajisalimisha. Waislamu takbir.
Sasa aje afute hiyo. Aje afute hiyo. Msomaji anakimbia sana, Kiswahili kinamtatiza Dasha.
Mwalimu kabisa.
Akasema Muhammad ndiye Muislamu wa kwanza. Hizo ndizo vitu alikuwa akibabaisha nazo hapa kabla tukuje.
Na kako wapi? Kamejificha.
Hawezi muona.
Wadasha uko wapi?
Ashindwe.
Rivasaika.
Msomaji akasema Muhammad ndiye Muislamu wa kwanza.
Mwalimu
Akauliza wapi andiko Muhammad kafanya nini?
ekasilimu.
Sasa sikiliza hiyo, usitupe mawe police station kwanza kwa GSU. Qurani 3:113 utabomolewa wewe.
Tatu,
113 ameuliza andiko wapi Muhammad kasilimu? Mtihani huyu.
wao waliopewa kitabu
Mwenyezi Mungu anasema wale waliopewa kitabu sio wote sawa.
sio wote sawa. Katika hao waliopewa kitabu
Katika hao waliopewa kitabu ndio, ndio,
wako watu waliotengenea, wanasoma aya za Mwenyezi Mungu nyakati za usiku, na pia wanasujudu.
ndio, ndio, yani
Yani maana ya kusujudu, wamesilimu.
kumbe ukisujudu umefanya nini?
Umesilimu,
Lakini Dasha alichukua kusilimu ni kusema sema bismillahi ashhadu. Kumbe kusujudu pia ni nini?
ni kusilimu.
Muhammad akawa wa kwanza katika umma wake wa kufanya nini?
Kusujudu, kusilimu
Ndio nini? Ovyo. Unajua alikuwa hajui. Unajua Qur'ani aya zina tafsiri mingi mingi.
kabisa.
Na lazima uende duksi. Sasa yeye hajasoma Qur'ani, hajaenda madarasa, ataelewaje hizi vitu?
Na nigote mwalimu.
Msiba. Msomaji anakimbia akasema kwamba Uislamu, hebu twende Suratul Yusuf aya 100, nadhani ni aya Suratul Yusuf tanbihi yake ya aya 102.
Sura ya 12 aya inasema hivi.
Ndio inasema nini?
12 maelezo yake sio?
Ndio harakisha Uislamu
Uislamu, ngoja mwalimu. Inakuwa
aya 100 maelezo.
100 maelezo yake.
Ndio sio hiyo.
Kusujudiana 12 mia na ngapi?
Uislamu
108. 12 19.
12:19, samahani. Hii ni kitu wamezoea, walianza kutoa hiyo tangu 2000.
Aya.
Yaani mpaka sasa mjaridhika. Teremka chini.
Unaona kuuzana kulikuwa kwa zaidi ya miaka 4000.
Unaona? Unajua Dasha ni wa pale pale, ni wa kwetu kule Othaya. Ndio matatizo Kiswahili kinamtatiza. Kuhusu Uislamu, teremka chini.
Unaona kuuzana kulikuwa kwa zaidi ya miaka 4000 kabla ya kuja dini ya Kiislamu aliyokuja nayo Nabii Muhammad.
Ndio. Ndio. Sasa Dasha kwa sababu Kiswahili kinamtatiza, yeye andiko, yani maelezo sio Qur'ani, maelezo yanasema kabla ya kuja dini ya Uislamu aliyokuja nayo nani?
Nabii Muhammad
Mimi nimesubiri aje alete andiko Muhammad kaanzisha nini?
Uislamu kwa Qur'ani na Uislamu.
Sio Muhammad kaja na nini? Kuja na Uislamu na kuanzisha ni vitu viwili tofauti. Muhammad kaja na Uislamu, aliyeanzisha nani? Msomaji 5:3 sehemu yake, yani Kiswahili shida.
Mwalimu 5:3 inasema hivi:
Kuleta na kuanzisha ni vitu viwili tofauti. Akuje hapa na sarakasi zake. Taifa shili.
leo nimekamilisheni dini yenu na kutimizieni neema yangu, na
Ndio. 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 Nini?
nimekupendeleeni
Nini?
Uislamu uwe dini yenu.
Ndio. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ametupenda tuwe nini?
Waislamu.
Wewe huo Ukristo alitoa wapi? Akija watu oneshe Ukristo dini tu. Leo tunavua makazi yetu, tunavaa suti na tai, tunaanza kuiba. Sasa kama umepigwa radi.
Vitima.
Toko ina muno nginya iria mwathani ti makovokovo we maguru wikire, akitoa andiko Ukristo dini. Leo itoke hapa. Mimi si Muislamu, navua hizi nguo, dini ya Mungu. Msomaji Kazina analiangalia na usuli kali, mimi nilimpeleka kwa Ukristo.
Mwalimu
Akakimbia akasema kwamba kuna dini zilizotangulia katika ile andiko alisoma sijui 670 sijui na tatu sijui na ngapi. Akasahau zile dini zilizotangulia ni zilizotangulia zilizotangulia vipi? 367 tanbihi yake. Sikiliza vitu.
3:67. Na kutangulia sio kufika.
Kama zimetangulia sio kumaanisha zilifika.
3:67. Ibrahim hakuwa Myahudi wala Mkristo
Wala maana alitoa andiko, sisi tumekuwa uzao wa nani?
wa Ibrahim na Ibrahim na ahadi
Na tulithi sawa na nini? Na ahadi. Sisi sote duniani ni kizazi cha nani?
cha Ibrahim.
Kae mũciari ataciaraga ndagĩtarĩ na agaciara mũici.
Neguo
Koguo kuwa umetokana na Ibrahimu, wewe shindwe. Nyamaza.
Rivasaika,
Wewe ongea na huyu Mkristo wenu huyu.
pepo wa kuongeaongea ushinde
Huu sio Ukristo sasa huu. Naona huu Kristo ndio huu. Ndio huo Kristo. Kwa hivyo baba anaweza zaa daktari, azae mwizi, azae profesa, lakini baba ni yule nini?
mmoja tu
Kwa hivyo sote ni uzao wa nani?
wa Ibrahim
Lakini kusema kwamba Mkristo ni uzao wa Ibrahimu hakujamfanya kuwa ndio dini ya nani?
ya Mungu.
Baba uzaa kazaa mpaka mwizi, shindwe.
Rivasaika zikanaroivo atambihi inasema hivi 67 tambihi yake.
Teremka chini. Tanbihi yake. Ndio. Ndio.
Mwalimu, Mayahudi na Manasara kila mmoja katika hao 68.
Ndio. Soma 68.
Kwani dini aliyokuja nayo Nabii Ibrahim
Ndio. Kwani dini aliyokuja nayo Nabii Ibrahimu
inawafikiana kabisa
inawafikiana kabisa.
na aliyokuja nayo kiongozi jemedar wa umma huu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hiyo Nabii Musa na Nabii Isa
Nani? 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 Aha. Teremka chini. Ndio. Mpaka ya Yesu ni hii hii.
ilikuwa vivi hivi.
Alafu anasema kwamba Wakristo wameandikwa katika kitabu cha mbinguni. Sasa wewe unafikiria kwa Mungu kuna jina Dasha?
Kabla
Yaani wamekuja kuleta sarakasi zile za Pastor Thomas Wahome. Ukitaka kujua ya kwamba umeandikwa katika kitabu cha mbinguni, leta 1000 nitaangalia. Yaani sasa mnaangalia na register ya Mungu. Yaani aliangalia register ya Mungu akaona ameandikwa pale Dasha. We! Shidwe. Teremka chini.
inazidi kusema
Unaona Wakristo wenu, huyu Mkristo anasema ati wewe ni kafiri. Unaona ndio.
kabla
Kabla
ya kuharibiwa na Mayahudi
kumbe walioharibu Uislamu ni Mayahudi.
na Manasara, yani Wakristo.
Ninyi ndio mmetuharibia dini, mshindwe. Wakristo ndio waliharibu dini.
Shindwe kabisa.
Mshindwe kabisa. Msomaji akasoma sarakasi ati Biblia inasema wao Wakristo.
Rivasaika. Naam.
Hebu soma Biblia ya Kizungu 9:41 Marko.
9:41, nipe ya Kizungu.
Hakuna neno Kristo ndani ya maandiko ya Biblia.
Kuna Biblia ya Kizungu hapa.
Ndani ya maandiko ya Biblia hakuna neno Ukristo, hakuna. Aje atoe hapa neno Ukristo ndani ya Biblia. Shindano imeingia hiyo. Unasikia huko makelele. Wakati mwalimu wenu alikuwa analigaligha hapa, mlikuwa wapi? Ushindwe.
Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. We tulia bwana, nini ni mbaya? Tulia. Mimi ndio naongoza mkutano. We tulia hapo, upatiwe dozi polepole. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri tukuwe na uadilifu. Maana wakati mwalimu wa Kikristo amesimama pale, mlikuwa mmetulia Wakristo. Sasa ninaomba tu mtulie. Si atamaliza mwalimu, si atakuja? Wewe ngoja, ni muda wangu.
Washindano iwakie vizuri. Sawa.
Atamaliza mwalimu, atakuja. Kwa hivyo wacha tumsikilize, akimaliza mwalimu anakuja kumpatia dozi. Haya.
Haya.
Any.
For whoever gives you a cup of water
For whoever gives you a cup of water
to drink in my name,
to drink in my name,
because you belong to Christ.
because you belong to Christ, not because you are Christian. Jesus doesn't know anyone by the name of Christians. Yesu hajui wa Kristo. Msomaji, na wakati wa Yesu hakuna kanisa.
Mwalimu kabisa.
Kanisa litajengwa na kina. Zimeanza juzi tu. Msomaji, tusiende kule, tumwachie basi aje awapitie kwa mapito ya hizi.
Mwalimu.
Msomaji
Naam.
akakimbia akasema kwamba roho ya Muhammadi iko mikononi mwa Yesu. Hii hadithi mnatoaga ya nini? Hata mtoto wa Nasari, haki ya Mungu anajua tafsiri yake. Mimi nashangaa Dasha, mimi namwangalia rafiki yangu Dasha, nashindwa kumuelewa. Sijui tumpeleke kwanza, tufundishe Kiswahili tuanze A inakaa kibada, B inakaa sidiria ama Kizungu. Msomaji, hebu soma hii hadithi.
Naam. It is obligatory to have belief in the messengership of the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, narrated by Abi Huraira.
Ndio. Ndio. Aha. Narrated by Abu Huraira.
Allah's Messenger sallallahu alaihi wasallam said, by him Allah in whose hand Muhammad's soul is.
Ndio. Aha. By him Allah in whom Muhammad's soul is. Na hapa kwa Allah ambaye amemiliki nafsi ya nani?
Ya Muhammad.
Sasa huyu analetaka sarakasi ati Yesu ndiye amemiliki nafsi ya Muhammad. Unashindwa huyu. Sasa tunafanyia nini? Kila siku tunamuonesha haelewi hizo vitu, kila siku anaweka kwa hii mtandao yake ya kuna lulu sijui kuna giza sijui nini, Biblia giza ya dunia nzima.
Biblia giza dunia mzima.
Ushaona hiyo app yake Biblia giza ya dunia nzima pale kwa YouTube. Kila saa anasema nafsi ya Muhammad iko kwa Yesu, na kumbe nafsi ya Muhammad iko katika mkono wa nani?
Wa Allah, yani Mwenyezi Mungu.
Msomaji anasema Muhammad anajipikia debe.
Mwalimu,
Wafuta hii 3:19 Qur'ani, simje muondoe.
3:19 aya iliwashinda.
Hii inabidi waseme Muhammad anajipigia debe.
Hii aya moja inatosha kumaliza mada.
Hii iliisha. Wewe Dasha mwenyewe alimaliza mada hapa aliposema Ukristo sio dini, Yesu ndiye njia. Si mada iliisha? Mimi hata nashindwa na jadili nini?
Iliisha mwalimu.
Angalau tafuteni walimu wengine wakuje. Teremka chini.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu
Bila shaka, bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu.
ni Uislamu.
Ikiwa Uislamu ni dini ya haki, Ukristo utakuwa nini? Msomaji,
Mwalimu,
tuwape 11:25 Matendo ya Mitume, chukua Imprimatur Bible.
wapatie mwalimu. Niko nayo 11
Ndio. 25 Matendo ya Mitume.
11:25.
Kasida ameanza kununa. Ndio hivyo. Nyinyi wenyewe mmeleta vitabu mmejaza hapa. Hizi tutazichagua. Mimi siwazuii kusoma, someni zote. Sisi ni maprofesa, hizi someni zote muwekelee hapo. Hata msikose kusoma, someni zote, tutawafanyia operation na hizi vitabu mmetoa. Zingine mnatafuta kwa Ahmadiyya, zingine Shia, zingine Suni, zingine wekeni zote, zingine zenyu. Mimi nimebeba paka za nini? Za Ellen G. White. Yule mama ameanzisha kanisa yenu ya SDA. Niko nazo hapa. Teremka chini.
Kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli.
Kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli.
Hata alipokwisha kumuona
Hata alipokwisha kumuona
akamleta Antiokia.
akamleta Antiokia.
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi, na wanafunzi waliitwa Wakristo.
Wakakusanyika. Ndio. Ndio. Kina nani? Wapi?
Kwanza hapo Antiokia,
Kina nani waliwapatia dini?
Wakristo.
Niliona ile Biblia giza ya dunia, niliona jana mmeweka hiyo mada hapo. Teremka chini.
Wakristo maana yake wafuasi wa Kristo.
Wakristo maana yake wafuasi wa Kristo.
Hilo ni jina la kupanga,
Ndio. Kumbe Ukristo sio dini, ni jina la nini?
la kupanga
Nĩrĩtwa rĩa ibango ndũrĩa waru na nyanya ibangagwo thoko.
waliotumia
Na tafsiri shindwe. Teremka chini.
Riverside, pepo wa kuharibu mkutano,
Ashindwe katika jina langu.
vika na rero shamba la mananasi. Haleluya.
Teremka chini.
Wapo inasema hilo ni jina la kupanga
Ndio. Ndio. Hilo ni jina la kupanga waliotumia wapagani.
wanatumia pagani wa Antiokia,
Kumbe lilitumika na nini?
wa makafiri,
Ndio waliwapatia jina wakawaita nini?
wa Kristo.
Mshindwe.
Riverside.
Msomaji, Kristo sio dini, Kristo ni jina la Yesu.
Mwalimu
1:16 alisema hapo tusiende, tunaenda. Sasa hapo unaandikia ukiwa umejificha hapo kwa gari. Kuja sasa, tuko kumalizia. Soma 1:16, anajificha. Anaandikia noti pale.
anaona haya.
Na alisema ukiwa ni Mkristo usione haya, na amekimbia huko. Teremka chini. Ndio.
Yakobo akamzaa Yusufu,
Yakobo akamzaa Yusufu.
Yusufu mumewe Mariamu,
Yusufu mmewe Mariamu.
Mariamu aliyemzaa Yesu, Yesu aitwaye Kristo
Kumbe Kristo ni jina la nani?
la Yesu asiyo dini mwalimu.
Sio nini? 385 Qur'ani.
Na anayetaka, naam,
Msomaji. Soma fungua 43:61 ukisomaga hiyo.
na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu haitokubaliwa kwake, naye akhera atakuwa mwenye hasara kubwa kabisa.
Anaita. Ndio. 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 Ukikataa Uislamu unakuwa chips, utapikwa.
40 na ngapi?
43:61 anasema kwamba mpaka tuongozwe na Yesu hapo bila kufuata Muhammad ya kula uzima. Yaani tasha kinya githwari tuwe. Tuna Biblia yake kwa tukaombe. Soma 43:61.
Na kwa kweli yeye Nabii Isa
Na kwa kweli yeye Nabii Isa we Yesu
ni alama ya kiyama kuwa kinaanza kukaribia,
ni alama ya kiyama kuwa kinaanza kukaribia.
msikifanyie shaka
Msifanyie kiyama shaka.
na nifuateni.
Sio mumfuate Yesu. Ingekuwa ni kufuata Yesu, ingesema namfuateni. Qur'ani ikasema nifuateni, yani Muhammadi.
Nifuateni.
Nifuateni.
Hii
Hii
ndiyo njia iliyonyooka.
iliyo sio ufuate Yesu, fuata Muhammadi. Ukifuata Yesu unakuwa chips. Muda wangu umekaribika. Bwana mwenyekiti, nashukuru sana.
Anasema amekuongezea 5.
Unasikia huko shindano imeingia.
Unaweka microphone pale, unaiacha pale. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Tunashukuru sana, huyo amekuwa mwalimu wa Kiislamu, Mwalimu Yusufu Wambugu ama Wambui. Ndio jina lake hilo. Na amezungumza mambo mengi na ningependa ieleweke. Hapa ni Waislamu, maiki iko pale. Waislamu na Wakristo ndio wako hapa. Jambo la kusema oh, sijui SDA, sijui fulani, sijui nani, hiyo haiko hapa. Hebu kama wewe ni Mkristo mkono juu. Bwana asifiwe. Wewe kama umekuja na mambo ya Shia na Ahmadiyya na Sunni, hiyo ni ya kwako. Ukitaka tutaenda kwa nyanja hizo, lakini tusiingie huko kwa sasa. Dakika zako ni dakika 10 mwalimu.
Haya, asante sana. Kwanza Mwalimu Yusufu Wambogo, nimeona kana kwamba yeye alikuwa ni mimi amekuja kuhubiria. Maana nasema Dasha upatikani huko kwa gari. Kwani kwa gari nilikuwa nimefunga masikio? Si nilikuwa nakusikiliza? Sasa kukaa kwa gari shida ilikuwa gani? Kwanza nikasikia kwanza wewe unatakikana usaidiwe. Maana nimeona uko na shida kwanza ya lugha, tena dini hauelewi. Unajua kwanza hapa tunatumia vitabu, si akili yako. Sasa wewe unakuja unasema bana Yesu si dini. Sasa hiyo ni mdomo yako, lakini kwa maandiko Yesu ni dini, if you like it or not. 14:6 Yohana soma.
Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia, mimi Yesu, mimi Yesu ni, mimi Yesu ni najia kwa Kiarabu, Yesu ni dini kwa maandiko, lakini kwa akili yako si dini.
mimi ndimi njia, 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 dini, dini.
Hiyo imekufa kifo cha mende, kaburi ya sahau. Alafu akaja akasema hata mimi Yusufu ni njia. 6:23 Methali, nikufundishe Kiswahili ya Biblia. Inaona hujui bana. Soma hiyo.
6:23.
Ehe.
Amesema ni wa pale pale huyu.
Ndio, sasa wacha nimfundishe hiyo pale pale yake. Unajua huyu ukimwambia aseme polisi, anasema polisi. Ajui wewe hata Kiswahili. Soma hiyo.
Inasema maana maagizo hayo
Ndio. Maana
ni taa
maagizo hayo ni taa na sheria hiyo ni nuru na
na sheria hiyo ni nuru na maonyo ya kumwadilisha mtu
maonyo ya kumwadilisha mtu.
ni njia ya uzima.
Kumbe maonyo ndiyo nini?
Njia hiyo Yusufu, njia, njia, njia.
Si Yusufu nani? Lakini maonyo ndiyo. Kumbe maonyo ndiyo, sio Yusufu ji shidwe. We. Sasa maonyo ambaye sasa ni ya uzima yanapatikana kwenye Muhammadi, ana inapatikana kwa Yesu. Yohana 6:68.
Yohana 6:68.
68 kuja vita huko. Kumbe nilifikiria kumbe uliongeza hoja, kumbe hakuna. Inna lillahi.
Wa inna ilaihi rajiun.
Shalomka bwana.
Ni sumun bukumun.
Mumuyun.
Inasema basi Simoni Petro akamjibu, Bwana, twende kwa nani?
Twende. Basi Simoni Petro akamjibu, Bwana, yani Simeoni anamwambia Yesu, Bwana, twende kwa nani?
Wewe unayo maneno ya uzima wa milele.
Wewe Yesu. Kumbe Yesu ana maneno ya, kumbe maonyo
Uzima wa milele. Yesu, Yesu
ni nani? Yesu ndiye ana maono ya njia ya uzi.
ya uzima.
Nikamwachia hoja, nikakwambia toa andiko moja, Uislamu ni dini ya uzima. Umepoa maneno mingi, hujatoa. Nikakuachia hoja nyingine, Waislamu tukubali nyinyi ni watoto wa Ibrahimu. Nikakuachia hoja, wapi mtarithi ahadi ya Ibrahimu? Umetoa. Umesema baba anazaa hata mwizi. Sasa nyinyi kwa Ibrahimu, nyinyi ni wezi ama ni warithi?
Ni wezi. Wezi hawa.
Nyinyi ni wezi.
Wewe wizi.
Akaja akasema jamani, huyu Dasha hajui kusilimu ni nini? Yaani wakati mnaambia watu watamke shahada, si kuwasilimisha, si mngewaambia wasujudu ndio wasilimu. Huwa wapi? Hata Waislamu wakubwa wanavaa wakutandike viboko. Ate kusujudu ndio kusilimu. Na mnaambia watu tamke shahada. Sasa tamka la ilaha illa la Muhammad Rasulullah, hiyo ni kalima ya kuwa Muislamu. Lakini huyu akasema hapana, ni kusujudu. Sasa watu wakitaka kusilimu, msiwaambiage washahadie, mwambiage sujudu, umekuwa Muislamu. Sasa nataka kuonyesha wengine walisujudu, uniambie kama walisilimu. Mwalimu wangu, naomba unisaidie 26:46 Qur'an.
Naam. 26.
Hao wengine walisujudu sasa.
Sawa hiyo 46 Qur'ani inasemaje?
26 inasema hapo wachawi walipinduka wakasujudu, wakasujudu, walisujudu.
Hapo wachawi walipinduka wakafanyaje? Kwa hivyo wachawi walifanyaje? Na kwa mujibu wa Yusufu, ukisujudu wewe ni nani?
Muislamu.
Kwa hivyo wachawi ni wa dini gani? Waislamu. Sasa Yusufu, nikakwambia hivi, nilipokuwa nimesimama hapa nikakwambia kama wewe kidume na umesoma na vitabu ziko pale, kwenye kitabu kingine cha nabii mwingine utoe jina Uislamu. Umetoa maneno tu ya Muhammad tu ndio unatuletea. Hey, Muhammad anasema Ibrahimu alikuwa Muislamu. Sisi hatuna shida, hayo ni maneno ya Muhammad ya uongo. Nishakwambia kitabu hiyo haitutishi. Maana mwenye sasa akaja akasema bana, wewe Dasha umesema Muhammad ndiye mwanzishi, ndiye mwenye kuleta. Alafu akaja akatoa andiko akasema Ukristo, wanafunzi wa Yesu waliitwa Wakristo. Hapo kwanza Antioch akasema sasa Ukristo ulianza hapo na waliitwa.
Antiochia.
Lakini ile ya kusema kuja nayo hataki. Lakini ile ya kuitwa nataka.
Anataka.
Sasa utamuelewa aje huyu? Qur'ani inasema. Sasa mimi nataka niulize Qur'ani, uko na maisha ya mtume?
Ipo mwalimu.
Nipe ukurasa wa 8 kwanza. Kwanza Muhammad wakati alipata utume kulikuwa watu 6 tu waliokuwa wanajua kuandika, 4 wakasilimu. Hakukuwa mtu mwingine Muislamu. Na nikakwambia lete andiko Muhammad alisilimu. Ukakuja ukasema walisujudu, ati Muhammad kusujudu. Yaani inna lillahi, yani kama hawa ni walimu, nataka nikwambie misikiti yote itakuwa kanisa hivi karibuni. Yote. Kama hawa ndio walimu sasa. Mwalimu wangu, soma ukurasa wa 18 uniambie kwanza Muislamu wa mwanzo nani?
Naam. Wa 18 ama wa 8?
Wa 8, Muislamu wa kwanza wa 18.
Wa 18
Muislamu wa mwanzo ni nani?
inasema basi Muislamu wa mwanzo kabisa ni mwanamke.
Inasemaje? Ni nani? Muislamu wa kwanza mwanamke. Kwa hivyo hata Muhammad mwenyewe si Muislamu, na kama ni Muislamu basi ni mwanamke. Wewe Dasha uko wapi? Umejificha kwa gari.
Kanzu.
Alafu akaja, wewe Dasha umevaa kanzu. Mimi kanzu nimevaa na hakuna mtu nimekataza kuvaa kanzu. Kwa nini? 16:81 Qur'an.
Na Mwenyezi Mungu katika vitu alivyoviumba amekufanyieni vitu viletavyo kivuli, na amekufanyieni maskani katika milima, na amekufanyieni kanzu
Amefanyaje? Ni nini? Twende. Twende. Amekufanyieni kanzu na nini?
zinazokukingeni na joto na baridi.
Kwa hivyo kanzu unavaa wakati kuna ama sio Waislamu.
Joto, baridi.
Na kama kuna mtu mmoja anapatikana hapa, shehe msomi, atoe andiko moja kuanzia Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas, kanzo vazi la Waislamu. Tena kujeni mtoe hapo.
Dakika 3.
Dakika 3 28:4 kitabu cha Kutoka. Au hata saa hii walishaeleweka ama sijaeleweka?
Au umeeleweka?
Nimeeleweka sijaeleweka?
Hadithi alisoma vibaya.
Hata hadithi nilisoma vibaya. Kwanza hao wanatakikana warudishe madrasa na wapigwe viboko, maana lugha ya Kiarabu hawajui. Ndio tunasema sumu ni bukumun soma andiko.
Umu Yun inasema na mavazi atakayofanya ni haya: kifuko cha kifuani na naivera na joho na kanzu ya kazi ya urembo.
Na mavazi. Twende. Hiyo ni Biblia. Ni Biblia hiyo. Na joho. Kwa hivyo kanzu ni kwa kazi ya, unaonaje?
Urembo. Umerebeka mwalimu.
Kabisa hiyo.
Umetimiza Biblia.
Sasa nikasema hivi, hebu nisaidie ile Noble Qur'ani.
Noble Quran.
Noble Qur'ani 3:55. Sikiliza maneno yaliyo hapo. Mimi maandiko mengine ya Muhammad yameweka roho yake kwa Allah, sina shida nayo, lakini kwa hadithi hii aliweka kwa Yesu. Sasa kama unavuja, vuja hii. Soma hiyo.
Hii haizi soma.
Soma ikuje usome hapo, soma.
Nareta ni 3:55, sikiliza.
3:55 kuja pita huko.
Ukurasa wa 76.
Tena naandika karatasi, huyu mwanafunzi mzuri. Anasema sidasha yako hapo akiandika. Mimi niwaandike hoja zako za nini sasa? Soma hiyo.
Narrated Abu Huraira, Allah's messenger said, by him in whose hand my soul is, surely Isa, Jesus,
Ndio. By him. Maliza. Nani? Kwa hivyo Nafsi yake iko kwa nani?
Kwa Yesu,
Nafsi ya Muhammad iko kwa nani?
kwa mikono ya Yesu.
Ndio akaambia Waislamu munifuate, awapeleke kwa sababu gani?
Yesu.
14:6 Yohana.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Twende maliza na nini? Naomba andiko kama hilo lipatikane kwenu Uislamu, dini ya kweli ya uzima. Kunyeshe mvua ya kokoto hapa haiwezi kapatikana. Yusufu no uria wahenirio ũgĩthiĩ ũgĩcirimu ũkĩhenio ndĩrakũiguĩra tha tondũ no ũkahĩa. Mwalimu wangu, akaja akasema nyinyi ni watu wa Kristo.
Naam,
Ni kweli, sisi ni watu wa Kristo, maana Kristo ni njia ya kweli na uzima.
na uzima
Tukimfuata tunaitwa watu wa
wa Kristo. Kristo
maana Kristo ndiye njia ya kweli na sasa nanyi mnaitwa watu wa Uislamu.
na uzima.
Sasa tupe Uislamu kama ni njia ya uzima. Tupeni. Mwalimu wangu, nimeeleweka mimi, ninagojea wakati wa kukuru kukuru mpaka kieleweke.
Ehe, asante sana. Asante sana. Tumia muda wako vizuri, dakika 10 zimeisha vizuri. Sasa ni muda wa mwalimu wa Kiislamu. Sijui nani, maana wameanza kuhojiana, niende nisiende, hoja imekuwa moto, imekuwa namna gani? Sasa wacha sisi tuendelee. Wakati anasimama tutapatiana mic. Oh, ni basi mic iko kule. Sasa ujikoroge, ujue mwalimu wa Kikristo yuko. Haya, dakika zako ni 10.
Haya. Bidayatan uhayikum jami'an min amaki kalbi tahiyatan asluha thabitun wa far'uha fis samai tahiyatan law uridat ala al-ardi lamala'atha itra walau ta'arrada lahu ma'al bahrul ujaja lasara sharaban sa'iga wa hiya assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza unajua mimi nafurahia mkutano na mkipiga kelele namaanisha shindano inaingia vizuri, lakini tunaenda polepole, maanake tumekuja kufundishana.
Pole pole tu.
Watu kama kina Katsina tunafanya mkutano mara nyingi, anakuja Isili, mara namnyima maika na kasirika, nikija hapa ameniwekea, ndio hivyo tulivyo, lakini hakuna ile vita. Sasa kama kwa walimu hakuna vita, mbona kwa wafuasi kuwe na vita? Mnatulia tu, ukiona mazuri chukua, ukiona mbaya unaacha. Alafu tena kumekuja hapa mada kati ya Uislamu, si ndio, na Ukristo, gani dini gani ya kweli?
Ndiyo mwalimu wangu. Ya kweli,
Tukaambiwa kwamba Yesu ndio dini ya nini?
ya kweli.
Kwa sababu yeye ndio njia ya nani?
Njia
Ya kweli. Na tukaambiwa kwamba tukipenda tusipende, Yesu ndio nini?
ndiyo njia ya kweli.
Ndio, na ndio nini? Ndio dini.
Na
Bimaana kwamba tukimuona Yesu tujue tumeona nini?
tumeona dini.
Tumeona dini, hatuna tatizo, si tunakubali tu, manake si yeye dini. Haya, wacha tuanze sasa kufanya matibabu, manake matibabu ni taratibu, na ukiona sindano unaingia unavumilia. 4:1 Mathayo, tunaanzia hapo.
4:1 Mathayo.
Mayo Kristo dini, shikeni kwa maneno na mfumo wa ndacha. Eleweni vizuri kama Kristo ndiyo dini na kwamba Yesu ndiyo dini. Sasa 4:1 Mathayo, twende.
Aya 4:1 Mathayo inasema, kisha Yesu
Kisha Yesu, yani kisha dini, twende.
alipopandishwa na Roho nyikani
Alipopandishwa na Roho nyikani ili na nani?
ili ajaribiwe na Ibilisi.
Haya, dini yako inajaribiwa na Ibilisi. Dini gani? Subiri kidogo. 27:45. Hiyo ndio dini. Anabebwa na Ibilisi. Mwalimu, teremka kwanza.
Inateremka inasema akafunga siku 40
Tusitoke. Ndio. Unaona dini inafunga siku 40 na usiku.
mchana na usiku.
Mwisho
Mwisho dini akaona njaa.
dini inaona njaa. Sasa dini ikiona njaa ikifa, Wakristo mtafanyaje?
Maskini ya Mungu.
Maskini ya Mungu.
Inna lillahi.
Twende. Ndio.
Inasema mjaribu akamjia akamwambia,
Ndio. Unaona sasa Ibilisi anamjia anamwambiaje?
anamwambia dini, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate.
Nini? Ndio nani? Mwana. Twende haraka kama cherehani. Nini? Twende.
Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu ataishi kwa mkate tu, Kwa kila neno litokale katika kinywa cha Mungu.
Ndio. Nini? Bali Kwa neno lifanyaje? Twende.
Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu.
Kisha Ibilisi, unaona Ibilisi anachukua dini yako mpaka katika mji mtakatifu. Inna lillahi, dini inabebwa na Ibilisi.
Wa inna ilaihi rajiun. Yani napewa lift for
27:45. Mimi ni sindano taratibu, ukipata inaingia unavumilia. Manake mwanaume anavumilia, anaenda kulilia chooni. Twende 27:45.
Ubaya Yusufu alitumia sindano ya ngamia.
Mwalimu, time turuhusu haraka haraka.
Aya 27:45 Mathayo.
Ndio.
Nimesikia mwalimu wangu nasema hivi, basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9.
Basi pangu saa 6 hata saa 9 twende.
Na kama saa 9 Yesu, yani dini, akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi Eloi lama sabakthani, yani Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha?
Kama saa 9 Yesu ndiyo mbona, twende. Ndiyo.
Inasema na baadhi yao
Unaona Yesu yuko msalabani analia, bimaana dini yako imechukulia ikawekwa wapi?
msalabani,
Msalabani. Bimaana unaabudu dini iliyowekwa msalabani. Baada ya hapo kulia maneno ikafa. Sasa dini yako wewe, kama unasema kwamba Yesu ndio dini, ina maana kwamba dini yako siku tatu imekufa. Bimaana Mkristo, pole, siku tatu umekaa bila dini.
yani marehemu
Poleni sana, tunaonea huruma. Haya, alafu tena anakuja kutuambia nini? Kwamba saizi Yesu yuko wapi mwalimu?
ako mbinguni.
Ina maana na Yesu ni nani?
Yesu ni dini.
Bimaana dini yake iko wapi?
Dini iko mbinguni, haiko hapa chini.
Hapa duniani. Ina maana hana nini?
Hana dini.
Bimaana hao wote wanaosema Yesu ni dini hawana nini sasa?
Hawana dini mwalimu wangu.
Inna lillahi, angalieni tu taratibu.
Wa inna ilaihi rajiun.
Sasa anatuambia katika 9:41 Marko, twende pale. Mimi natibu taratibu tu, wala sina mbio. 9:41 Marko, twende pale haraka haraka.
Anaomba Biblia ya Kizungu.
Twende, saki Kizungu, taki Kiswahili.
Aya 9:41.
Ndiyo.
Aya imefikia mwalimu wangu inasema hivi, kwa kuwa yeyote atakayewanywesha nyinyi kikombe cha maji, kwa kuwa nyinyi ni watu wa Kristo,
Ndiyo, kwa kuwa yeyote, kwa kuwa ni nani wa nini? Unaona, akasema kwamba Wakristo dini. Sikiliza, Yesu anasema yoyote atakaonyesha nyinyi maji, bimaana kwamba nyinyi ni Wakristo, bimaana kwamba Mkristo mtu wa kiu hana dini. Yaani ukikutana na Mkristo umpe maji, huyu ni mtu wa kiu, anaweza kufa wakati wote. Sasa mtu wa kiu atafute kwanza dini, asitafute kuja kusema oh, sijui. Kwanza unatafuta chakula, alafu ndio utafute dini. Sasa unatuambia nini Waislamu watu tuna dini yetu? Haya, Wakorintho wa kwanza, subiri, akasema kwamba faida ya mtu kuwa Mkristo asione nini?
asione haya, hana haya.
Bimaana Mkristo hana nini? Ati ndio faida. Haya, wacha niwapatie hasara ya kuwa Mkristo. Wakorintho wa kwanza 15:18. Waislamu takbir.
Allahu akbar.
Yaani tunatibu taratibu, si hatuna haraka, maana hatutumii kifua, tunatumia maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakorintho wa kwanza 15:18, twende. Hii ndio hasara ya kuwa Mkristo. Yeye anawaambia faida, mimi nawaambieni hasara. Twende.
Inasema pia waamini wote waliokufa wakimwamini Yesu wamepotea.
Ndiyo. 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 Unaona, waumini wote waliokufa wakimwamini Yesu wamefanyaje?
Wamepotea.
Bimaana kwamba hao wakifa wakimwamini Yesu watakuwa wamefanyaje?
Wamepotea.
Angalieni hasara. Nani anataka hapa kupotea?
Alafu siku ya mwisho
Mkristo onesha anataka kupotea. Wa kwanza wewe, mwingine oh, ndache utabaki peke yako. Twende mwalimu, teremka tena tuongezee dozi.
inasema na kama imani yetu ndani ya Kristo ni kwa ajili ya maisha haya tu,
Ndiyo. Na kama imani yetu ndani ya Kristo, unaona, kwa ajili ya maisha haya tu sisi kufanyaje?
basi sisi tunastahili kuhurumiwa.
Wahurumieni Waislamu hao wa Kristo. Woi, Waislamu takbir!
Allahu akbar.
Yaani wameingiza baridi, msiingize baridi, nitawapa matumaini. Matumaini ndiyo haya 3:19 Qur'ani. Twende. Hii ndio matumaini. Pale kwenyu hasara, ukifa na uamini Yesu moto. Nyinyi wenyewe watu wafanyaje? Wakuhurumiwa itatizo. Kuweni Waislamu. 3:19 Qur'ani. Twende.
Maskini ya Mungu Kasinga ananiangalia na macho ya huruma.
Haya twende.
Hatukuhurumii lakini. Inasema rafiki yetu kweli.
Au rafiki yetu, twende. Ndio.
Inasema bismillahirrahmanirrahim.
Twende bila shaka.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Ni gani? Waislamu takbir.
Allahu akbar.
Uislamu dini ya haki.
Uislamu dini ya haki. Toa andiko kama hili. Wewe unakuja kutuambia hutaki haki, tunataka kweli. Kwani kweli ndio nini? Kweli ndio haki. Kweli ikibaki ilivyo, kweli ni kufasiri. Ikibaki haki ni maana yake hajafasiriwa. Na ukitaka hiyo Biblia yako nitakuonesha mapito hujaipita tangu uzaliwe. 22:78 Qur'ani. Twende. Mimi nawawekea tu matumaini iko katika Uislamu. Na mtu akiwaambia kwamba Muhammad kaanzisha Uislamu, muongo. Uislamu iko kabla ya Muhammad, na mimi natoa maandiko, yeye ametoa ufafanuzi tu, mimi natoa maandiko. Twende mwalimu.
Aya, bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Naipiganeni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahili kupiganiwa.
Kama twende yeye umma ulio twende hakuweka
Yeye amekuchagueni muwe umma bora, wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini.
katika nini na dini hii ya Uislamu ya nani?
Nayo dini hii ni mila ya baba yenu Ibrahimu.
Twende.
Yeye Mwenyezi Mungu
Unaona, yeye Mwenyezi Mungu,
alikuiteni Waislamu.
Waislamu takbir.
Allah
Kwa hiyo aliyechagua jina ya Uislamu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Swali, aliyechagua jina ya Ukristo nani? Swali hiyo. Mungu 5:14 Qur'ani, Mungu kachagua. Tuone Mungu wake. Twende tutaratibu mwalimu hapa kufundishana. Wanasema Mungu kachagua jina Ukristo, hamna.
hakuna.
5:14 Qur'ani.
Aya inasema bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Na kwa wale waliosema sisi
Na kwa wale nini? Ni nani? Ni nani?
kina Kasingana kina Ndacha ni Wakristo, wa inna ilaihi rajiun.
Ni nani? Inna lillahi. Kumbe wenyewe walijiita. Yaani wenyewe wanajiita sisi wa Kristo. Hakuna mahali Mungu anasema kuweni wa Kristo. Kama vile tu mtu atasema mimi DC, mimi MP. Umesema lakini si kweli. Wapi Mungu amesema kuwa Mkristo? Allah anasema kuweni Waislamu. 3:85 Qur'ani, chukua Noble, weka pale chini, tufunge maneno, tuketi chini. Nafikiri mimi nimeeleweka vizuri kwamba Uislamu ndio dini ya haki, dini nzuri, dini ya faida, ama Ukristo dini ya balaa, hasara. Ukikaa pale uko katika hasara.
Kimbia tu mapema.
Alafu ndaacha kuvaa kanzu, chunga hii mavazi yetu, usije ukaenda naye kule alafu ukapewa nguo ya mama. Unajua, si ndo tunajua kanzu ni nini. Utaenda kununua vitu balaa uvae. Haya, twende.
Aya inasema narrated Abu Hurairah radhiyallahu anhu, Allah's Messenger sallallahu alaihi wasallam said, by him Allah in whose hand Muhammad's soul is, there is none among us from amongst the Jews and the Christians of this present nation
Nini hiyo? Twende. Anasemaje? Ndio. Twende. Ndio. Sawa. Unaona, hamna yeyote miongoni mwa Wakristo na Mayahudi wa umma huu, yani wakati hizi.
who hears about me
Ndio. Akasikia habari ya Muhammad na Uislamu.
and dies without believing in the message
Unaona, akafa bila kuamini Uislamu.
with which I have been sent, i.e.
Ndio.
Islamic monotheism, but he will be from the dwellers hellfire.
Sawa, but of, unaona, wewe ukifa hujamwamini Muhammad, moto. Na si pale unaenda kula chips, wewe ndio unaenda kuwa kuku. Waislamu takbir.
Unakarangwa.
Kwa hiyo Uislamu ndio dini ya haki. Ukifa Muislamu faida nini? 40 40 ni keti. Mimi nafikiri mada imeisha, sio mwalimu eh? 40 usinikati, kuna chema. 40 40 twende.
Aya nimefikia mwalimu wangu 40 40 Qurani.
Ndio.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Twende.
Afanyaye uovu hatalipwa ila sawa na huo uovu wake.
Ndio. Ila twende.
Na afanyaye wema akiwa mwanaume au mwanamke naye ni Muislamu.
Akiwa naye ni nani? Naye ndio Waislamu wangapi wako hapa?
Tuko hapa mwalimu wangu.
Ndio, naye ni Muislamu, atafanyaje?
Basi hao wataingia peponi.
Hao wataingia peponi Waislamu, takbir.
Allahu Akbar.
Wafanyaje?
Waruzukiwe humo bila hisabu.
Ndio faida, unaenda paradise. Ukienda pale umepotea, umelost, umeenda na maji.
Naenda kwa kuku huko unakarangwa vizuri.
Asante sana. Huyo anaitwa Mwalimu Abbas. Usijali, usione anaendaenda hivi, ni mazoezi ya kuingia kanisani, atakuwa pasta mzuri. Tunaona vile anatembea, anaenda kule anarudi. Ndio mazoezi hayo. Nasema inshallah atakuwa kanisani. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Waislamu takbir. Jamani, ni salamu tu bwana. Si tunaendelea tu vizuri. Unajua kuna andiko linasema katika Qur'ani, inasema waraaita nnasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan, utaona watu wanaingia katika dini ya Mwenyezi Mungu makundi makundi, na ndio unaanza kuona mambo kama haya yanaendelea kwenye viwanja. Tumefika muda mzuri wa kuweza kuingia katika maswali, maana Waislamu wamefundisha muda wao, Wakristo wamefundisha muda wao. Na sasa ni kipindi cha maswali tupate kuangalia. Na tunapoingia kwenye maswali, natangaza mada ya kesho. Mwanze kujipanga mapema. Mada ya kesho, msalaba. Yesu alikufa msalabani ama hakufa? Waislamu wanasema oh, wama kataluhu wama salabuhu. Tutakuja kuona siku ya kesho. Kwa hivyo mjiandae. Ndio mada ya siku ya kesho. Maswali, tumeingia kipindi cha maswali na sijui twende mfumo upi. Walimu mnaweza tukakana sawa, tuende walimu ama umma. Walimu Walimu waulizani. Asante sana. Kwa sababu mwalimu wa Kikristo ndiye aliyeanza. Ambaye ataanza kuuliza swali ni upande wa Kiislamu, ndio atakaoanza kuuliza swali. Kuuliza swali dakika 2 ama dakika 3. Dakika 3 kujibu dakika 5. Na ukishajibiwa tena kuna ulizo swali, yani yeye inakufa hivyo kifo cha kawaida. Tunaingia katika hoja nyingine. Kwa hivyo dakika 2, dakika 3 kuuliza swali, kujibiwa dakika 5.
Alafu wewe hizi simu utaacha kubeba lini? Hizi okitoki. Shidwe. Wewe ni nini unapiga kelele? Mimi na mwalimu hapa. Msomaji, unajua Dasha hataki kuonekana hapa, macho ikitoka mekundu.
Mwalimu,
Ndio mwalimu wa Kiislamu akiingia, Dasha anaingia mitini. Anauliza kwa nini nimefunga macho? Amesema kanzu za urembo. Msomaji, 16:4 Walawi.
mwalimu
Sasa tuambie kama Mungu alikuwa anamwambia Haruni ajirembeshe.
16:4
Walawi dakika 3, niko na swali nzuri, boge la swali hapa. Kulingana na Dasha kwanza, swali latoka kwake.
aya 16:4 nasema hivi, ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani, ile kanzu takatifu ya kitani.
Ndio. Nini? Ati? Unasikia kazi kwanza ni takatifu. Anajua hivyo Dasha. Athubutu aende na hiyo baa aone vile atakung'utwa. Teremka chini. Na sio Waislamu watamkunguta wauzaji wa baa. Teremka chini.
Atakuwa na zile suruali za kitani mwilini mwake, atafunga ile mshipi wa kitani, naye atavaa ile kofia ya kitani.
Ndio. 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 Ndio.
Hayo ndiyo mavazi matakatifu.
Anajua hivyo Dasha, mbona hakusomea watu ndani ya nini? Akasoma katika Qur'ani ati wachawi walifanya nini?
Walisilimu, walisujudu.
Walisujudu. Akataka kusema, akauliza hivi, wanaosujudu yani hizi ni, yani ni kama sarakasi, aoneshwe kama kusujudu ni kusilimu. Hiyo hiyo aliyosoma 26:41. Hapo ndipo palibaki kidogo.
26:41. Basi walipofika wachawi wakamwambia Firauni, je, tutapata ujira tukiwa sisi ndio tulio?
Ndio. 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 46.
46.
Ndio.
Inasema hapo wachawi walipinduka wakasujudu,
Na hapo wao wachawi walipinduka wakasujudu, yani walimkubali Musa. Baada ya Musa kurusha ile fimbo, wao wakarusha zao, ile fimbo ya Musa ikameza zile nyoka zote. Wachawi wakajua huyu ni mtu wa Mungu, wakasujudu. Waliposujudu, maana yake 51.
walipoona haki imedhihiri.
Ndio.
51 anasema bila shaka sisi tunatumai ya kwamba Mola wetu atatusamehe makosa yetu, maana sisi, yani hao wachawi, tumekuwa wa kwanza wa wenye kusilimu.
Ndio. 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 Wakufanya nini? Kumbe waliposujudu walifanya nini?
Hapa walisilimu,
Alikuwa anasema nini huyu? Swali. Swali. Asihitaji andiko kwa swali. Dasha amesema Yesu ndiye nini?
ndio dini.
Na kwa imani ya Wakristo Yesu kafanya nini?
Kafa.
Sasa tuwauliza, wakati Yesu alikufa mlikuwa mnafuata nini na dini yenu ilikuwa imekufa? Ndio swali hilo. Kulingana na wewe.
Sasa kwa mawazo ya Yusufu ukimuuliza atakwambia ameuliza bonge la swali, ukimuuliza yule. Na hakuna kitu. Na uangalie hapa ujanja vile ulivyo. Hatujakataa kwamba kanzu ni mavazi matakatifu kwa Biblia, lakini wewe umevaa kanzu unaambiwa ni takatifu kwa Qur'ani, umetoa wapi? Tunaona hapo ndio mtihani huko. Mwalimu, mimi si mtoa mada. Kumbe Waislamu mjue kutoka siku ya leo, hawa walimu wenu wanawadanganyeni. Hawa wanafuata Biblia na wanaiamini Biblia. Kama hamuamini Biblia, toeni hizo kanzu. Dakika 5 mwalimu.
Yaani nikiongezea hapo mwalimu wangu, mwalimu atakayekuja baadaye aje atoe kwenye Qur'ani kanzu takatifu, vazi la Waislamu. Na kama hamna kwa Qur'ani, mjue kuanzia leo Biblia ndiyo kitabu yenu. Sasa swali ambaye ameuliza wakati Yesu alipokuwa amekufa, na Yesu ndiye dini yetu. Sasa dini yetu ilikuwa imekufa, tulikuwa na dini gani? Mwalimu wangu, 3:18 Petro wa kwanza.
Naam. 3:18 Petro ni wa kwanza.
Alafu nikuje kwa huyu kijana ambaye amekuja kubweka hapa. Sasa wewe ni kutibu na sio Yusufu, wewe ndiye nataka upate adabu. Ndio siku nyingine ukija hapa uwe na adabu. Soma andiko hiyo.
Kwa maana Kristo naye aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi, mwenye haki kwa ajili yao wasio haki, ili atulete kwa Mungu.
Ehe. Maliza. Twende. Maliza.
Mwili wake akauawa, mwili, bali roho yake akauishwa.
Ukafanyaje? Kumbe kile kiliuawa ni nini? Maliza. Twende. Basi. Kwa hivyo hiyo roho ya Kristo ilikuwa imeuishwa, ambayo ilikuwa ambaye Yesu ndiye alikuwa roho wa Kristo, alikuwa ndani, na roho ya Kristo haikufanyaje?
Hai yetu haikufa
Kwa hivyo Kristo hakufanyaje?
kufa.
Basi. Na tena ndio mada ya kesho, utapata adabu. Sasa nikuja kwa Abasi. Abasi akaja akasema 18:15 wa Korintho wa kwanza, akasema wale ambao wamelala katika Kristo wamepotea. Kwanza nihakikishe kwanza Biblia hajui kusoma, alafu nimuonyeshe hasara ya Uislamu. Mwalimu wangu, 15:14 wa Korintho wa kwanza kwanza.
Naam. 14.
Hey, tena maliza, twende.
Tena kama Kristo hakufufuka, basi kuhubiri kwetu ni bure na imani yenu ni bure,
Kumbe kama Yesu hakufufuka, kuhubiri kwetu ni na imani yetu ni na akiwa amefufuka 18:20 hapo hapo.
ni bure, ni bure, si bure. Lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu, si bure, si bure.
Hey, aha. Kwa hivyo kuhubiri kwetu si na imani yetu si, kwa sababu Yesu amefanyaje?
Amefufuka,
Kwa nini hukufika hapo wewe? Kama hakuvuka wamepotea, lakini kama alivuka hawajafanyaje?
hajapotea.
Sasa hawa watu wa Muhammad, naomba wafuasi wa Muhammad mkono juu. Wafuasi wa Muhammad. Qur'ani nipe ile inaitwa Qur'ani tafsiri ya Mayunga.
Tafsiri ya Mayunga. Mwalimu imefika hiyo.
Nipe tafsiri ya 533.
533 inasema, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wataletwa watu katika umma wangu siku ya Kiyama na watachukuliwa kupelekwa upande wa kushoto motoni.
Sawa, twende huko. Inasemaje? Maliza. Aha. Maliza. Wapi? Kwa hivyo watu wa Muhammad watapelekwa upande wa kushoto wapi?
Hata sasa unaona kushoto motoni, jehanamu.
Wa kushoto wataenda wapi? Kwa nini wafuasi wa Muhammad wataenda motoni? Qur'ani 6:41.
6:41.
6:41 Qur'ani Farisi.
6:41.
Ndio.
Imeenda wapi Farisi? Qur'ani. Nimepata. Inasema 6:41.
6:41 Farisi.
Mwalimu nimefika.
Piga marusi yake.
Haya yanaonyesha kuwa makafiri wa zama hizo walikuwa afadhali katika itikadi yao juu ya uwezo wa Mwenyezi Mungu kuliko
Haya. Maliza. Makafiri wa zama hizo. Maliza. Kuliko nani? Nani?
hawa Waislamu wa zama hizi.
Wa nini? Tukisema Waislamu wa zama hizi wako wapi?
Mkono inaelekea hawa wa zama hizi wanaomba mizimu na makaburi na majini.
Tuende Waislamu wa zama hizi wanafanyaje? Maliza. Na nini? Kumbe hawa wanaombaga nini?
Majini.
Majini. Hawa ni watu wa majini kabisa.
Tunakusubiri na 8:2.
Mwalimu wangu na mgoja huko kwa 8:2.
Naam.
Sasa akaja akasema sasa wachawi walisilimu. Sasa waliposujudu walisilimu. Mimi nawafuata kwa msikiti. Wachawi bado ni wachawi ama ni waumini? 202 Qur'ani.
Ala, yani uko tena.
202 nawafuata kwa msikiti ndani wachawi. Maana Yusufu ametuambia kweli wachawi walisilimu na wanaendaga msikiti. Sasa nawafuata huko kwa msikiti wachawi, twende.
Basi na hawa wachawi wa Kiislamu
Wa dini gani? Kumbe wachawi wa dini gani?
ni Waislamu,
Basi kumbe hata nyinyi inawezekana, wewe inawezekana mchawi wewe Yusuf. Na ninakuhofia kwanza wewe.
anatibu kisirani.
Anatibu kisilani. Mwalimu wangu 658 Qur'ani.
Naam. 658
Qur'ani. Piga maamuzi yake.
Inasema Uislamu mtupu hautoshi kukusaidia usiingie motoni.
Inasemaje? Uislamu mtupu usifanyaje? Kwa hivyo ukiwa na Uislamu mtupu unaingia wapi?
Jahannam.
Sasa kama Waislamu mnataka msiingie jehanamu, wacha niwapee dini ya kuingia 5:5 Qur'an.
5:5.
Qur'ani.
Ama hawa misheni wanaoingia Ukristo.
Hawa wamesheni katika Kumbe watu wanaingia dini gani?
Ukristo.
Wanatoka Uislamu wanaingia Yesu akasema kweli mtu ila Haleluya.
Ukristo. Mimi ndimi njia na uzima, haji kwa Baba kwa njia ya mimi. Amen.
Wakristo kuja ngumi. Mkristo kuja ngumi. Tigiza kidogo. Tigiza tena. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu awabariki sana. Nyinyi mbatizwe kabla hamjaingia motoni.
Una dakika 3 za kuuliza swali.
Niko na dakika 3 ya kuuliza swali. Mimi swali yangu dogo. Naomba hizo dakika zingine nitabakisha, utaniongezea kwa dakika zile zangu 5 za mwisho huko.
Safi.
Sawa eh? Wamekataa eh? Mwalimu wangu, naomba nigogogoge vitu kadhaa hapo.
Dokoro nasema ya.
Alafu niulize swali yenye haiwezi kupatikana jibu, hata watawale waite majini hawatajibu. Na mtaona kama watajibu. Mwalimu wangu, Timbe 5:47 baruani kwanza.
Naam.
Kwanza uelewe ya kwamba Wakristo ni wafuasi wa Masihi Jesus. Soma hiyo.
5:47 inasema, na sisi tuliwaamrisha wafuasi wa Isa, yaani watu wa Injili, Wakristo.
Na saba. Inasemaje? Ndio wafuasi wa Isa nani wanaitwaje? Kumbe wafuasi wa Yesu wanaitwaje?
Wakristo.
Hiyo muelewe kwanza. Alafu Yesu akasema, hey, unafikiria mbinguni kuna majina? Unafikiria mbinguni kuna andikwa? Wewe ndio hujui, maana wewe ni sumun bukumun umyun.
Hukumun umuyun.
Mwalimu wangu, 21:27 Ufunuo.
Naam. 21:27.
Ufunuo wa Yohana.
Sijaelewa inakuwa ya
Sasa sikia majina kwenye yanaandikwa, Yusufu ya hujui.
21:27 inasema, na ndani yake hakitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge, wala yeye afanyaye machukizo na uongo, bali wale walioandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo.
Ndio. Inasemaje? Na ndani yake kilicho maliza, twende wale cha nani? Kumbe kuna watu wameandikwa kwenye kitabu cha uzima cha nani? Na mwanakondoo ni nani?
Mwana kondoo Yesu Kristo.
Andikisha jina lako hapo. Swali yangu kuanzia Qur'ani Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas, tunaomba andiko moja: Uislamu dini ya kweli ya uzima. Msikize vizuri eh? Watoe andiko moja, Uislamu dini, sisi hatukatai. Haya, kweli uzi wakitoa tu ni dini ya haki, sisi hatuna shida.
Uzima. Naam.
Tunahitaji iwe ya kweli na uzi Tunaomba andiko tafadhali, kama hamuna mseme sisi hatuna hiyo.
Na uzima. Asante sana. Nina imani swali lako limeeleweka vizuri. Waislamu, ni kipindi chenu cha kuweza kujibu swali hilo.
Aya, amefurahisha kiasi chake. Mwalimu, umeketi?
Nimeketi mwalimu wangu.
Twende haraka haraka kama charahani kwanza kabla ya kujibu swali lake.
Haya,
Akaenda Wakorintho wa kwanza 15:20. Hebu twende nirekebishe. Malaika akasema Yesu amefanyaje? Mwalimu kama charahani dakika 5 ndogo.
ile Biblia nyingine ama nyingine?
Hiyo tu ya kawaida haina tatizo.
Aya 15 15 20.
15:20 kama mkono wa paka. Akasema kwamba Kristo amefanyaje? Amefufuka. Wangapi wanaamini Yesu amefufuka? Very good. Haya, twende sasa, twende.
Aya 15:20.
Haya, haleluya, sio? Twende ngapi? Twende.
Inasema lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu,
Lakini sasa subiri, wangapi wanaamini Yesu amefufuka? Akakwama hapo. Teremka.
limbuko lao waliolala.
Waliofanyaje? Haya, mtu amelala na akili. Maana hamna nini? Unaona, mtu anayesema Yesu amefufuka ni mtu ana akili. Hiyo tumemaliza. Ndio unaona hakuteremka pale, anajua chini kuna msumari. Waislamu takbir.
Allah.
Akakimbia haraka haraka, anasema Waislamu nani? Makafiri. 5:73. Qurani pale chini haraka haraka, mchuzi wake. Tuone makafiri nani? Haraka haraka mwalimu.
Aya, nimefikia mwalimu wangu, tujue makafiri kina nani.
Twende haraka haraka.
Aya, nimefikia mwalimu wangu 5:72.
Nini? Inasemaje?
Aya, hapo mchuzi wake inasema unatajwa ukafiri wa Kikristo.
Ndio. Unataja wa nani? Haya, subiri, Wakristo wangapi? Unataja ukafiri wa nini?
Wa Kikristo.
Kwa hiyo Wakristo nani?
Wakristo nani?
Makafiri mwalimu wangu bila shaka.
Ndio hiyo. Sasa kafiri anaenda wapi? 9:73. Si mimi, hiyo ni Qur'ani. Wao wanasema Waislamu makafiri, kumbe Wakristo makafiri. Ni wapi wanaenda? 9:73 Qur'ani. Twende haraka haraka.
Inasema, ewe nabii, shindana na makafiri
Ndio. Ndio. Unaona, shindana na makafiri kama huyo Kasina Ndacha mwenyewe kafiri mkubwa, unaona? Twende.
na wanafiki na uwe mgumu kwao na makazi yao.
Ndio. Ndio. Na makazi ya makafiri ni wapi?
Yaani hao makafiri ni wapi? Unajua mwalimu wangu, inasema ni jahanamu.
Ni wapi? Oh, Waislamu takbir. Makafiri wote moto, tushamaliza. Akasema kwamba Waislamu waingie kwa mishoni, si ndio alisema?
Ndio
Ati twende kwa mishoni ama misheni. 5:82 pale chini haraka haraka. Mimi namtibu tu pole pole, wala mimi sina haraka. Wewe unakuja hapa mbio mbio, mimi nakuendea taratibu. 5:82 pale chini.
aya inasema mwalimu wangu, inasema hapa inaonyeshwa kuwa walio jimbo kidogo katika wachukiao Waislamu ni Manasara.
Inasemaje? Hapa ndio. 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 Twende.
Zinatajwa kidogo hapa sifa zao na katika baadhi ya aya zifuatazo.
Twende. Ndio. Twende.
Hapa wanasifia Wakristo kama waliotokanwa Mayahudi nyuma ya aya, katika aya ya 82 na nyinginezo.
Ndio. Ndio. Twende. Twende. Twende.
Wanasara wengi,
Ndio. Unaona Wakristo wengi.
Wakristo wengi
Wakristo wengi.
wamesilimu.
Waislamu takbir. Sio sisi tuingie kwenyu, nyinyi ndiyo mnasilimu kila siku. Haya, hii tushamaliza. Usipite mapito kama hayo Ndacha, nakukataza. Abasi ametoka Isilia ameingia hapa. Waislamu takbir. Nauliza wapi Uislamu dini ya kweli? 3:19 nimfundishe kitu ajui. Alafu chukua ile Biblia green tuweke pale.
Haya, ngoja mwalimu wangu nilete.
Haya, haraka haraka mwalimu, sababu ya tai. Mpatie Biblia green 5:3:19 Qur'ani, twende haraka haraka.
Aya 3:19 nasema bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Ndio. Unaona sasa yeye anasema sitaki haki, hana tatizo. Kwani haki ndio nini? Anataka kweli. Kwani kweli ndio nini? Haki neno la Kiarabu, na kama mfasiri ameandika dini ya haki, bi maana hajaifasiri. Ukifasiri haki ndio ukweli. Mfano 17:81 Qur'ani inasema waqul jaa al-haq. Haq ni nini? Haq ni Kiarabu, ukifasiri ndio kweli, bi maana kwamba bila shaka dini ya ukweli ni gani?
Ni Uislamu.
Waislamu takbir. Si alikuwa anataka dini ya ukweli?
Allahu Akbar.
Yeye anafikiria tu kwamba haki kitu kingine. Haki ndio ukweli. Usifasiri kitu kwa kuangalia television. Pole sana. Ndio unaona hiyo Biblia yake, hebu msomee 17:17 kwa Kiarabu ama 14:6, 14:6 kwa Kiarabu hiyo Biblia yake. Yohana 14:6 tusomee kwa Kiarabu. Yesu anasema kwamba ana huwa tariqul wal haqu. Unaona, mimi ndiyo njia na mimi ni kweli. Kweli Kiswahili, kwa Kiarabu haq.
Inasema hivi, fajabahu Yesu ana huwa al-tariqu wal-haqq.
Nini hiyo? Ndio. Unaona, ana huwa tariqu wal haqu, mimi ndiyo njia na mimi ndiyo kweli. Kweli ndiyo haki. Kwa hiyo Uislamu ni dini ya kweli. Kweli Kiswahili, haki Kiarabu. Ni kwa sababu hujui Kiarabu. Pole sana. Haya, anasema Waislamu wachawi, sio? 13:6 Matendo, andiko la mwisho. Tuone wachawi wa kwanza duniani. 13:6 Matendo, twende.
13:6 Matendo ya Mitume inasema, nimefikia mwalimu wangu 13:6 inasema walipokwisha kupita katika kisiwa chochote,
Nini hiyo? Haya, twende haraka haraka, naambia na dakika 3 ya kuuliza swali.
walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi,
Ndio. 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 Wakaona mtu mmoja, mnaona mtu mmoja mchawi, nani?
nabii wa uongo, Myahudi,
Nani huyo? Unaona, kumbe Wayahudi ndio waanzilishi wa dini ambayo huyo unayesema kwamba ni dini yako alikuwa Myahudi. Sasa wewe Myahudi alikuwa nani?
jina lake Bari Yesu.
Nani? Unaona, alikuwa mchawi, Bari Yesu, mchawi, Myahudi, waliokuanzishia dini ndio wachawi wakubwa duniani.
Alafu anasema Allahu Akbar, anasema unaenda msikitini wachawi, na Yesu aliingia msikitini.
Waislamu takbir. Haya, tumemaliza hiyo.
Yesu mchawi.
Sheikh, utauliza swali, naambiwa na dakika 3. Kuna swali? Acha aulize Sheikh Yusuf. Mimi nampatia nafasi. Mimi nilikuwa nasafisha tu uwanja. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Unajua kuna kitu moja, saa hii tukiuliza swali itabidi na nyinyi muulize swali, na mkiuliza swali itakuwa time ya msikiti itakuwa imekatika. Unajua Waislamu saa hii mtaadhini, kuna time. Wacha kwanza, Waislamu kuna time, ujue itachukua around 12 minutes Mko na time Sheikh? Time iko kabla ya adhana? Iko. Haya, kama time iko, wacha tuulize swali. Kwanza Dacha mimi amenifurahisha. Anafanya sarakasi hapa kufurahisha Wakristo, ndio Wakristo awachangishe watoe pesa. Kwa nini niseme hivyo? 5 5 Qur'ani tanbihi yake. Hiyo lazima, siwezi kukuacha hapo, usiniangalie na huzuni hapo. Sio mimi nikupeleka kwa Ukristo. 5 5 tanbihi yake. Anakatakata. Unakata unaunganisha hii na hii. Yaani unafanya haya za Qur'ani, unachukua haka unarusha huku, unachukua kingine unarusha huku, unashikanisha shikanisha. Ati watu wanaingia kwa Ukristo. Soma matanbihi yake maelezo.
Kwani ni mavazi?
Ndio.
Inasema chakula cha kuchinja hakiwi.
Maelezo mahala aliposoma kwamba sio huu, yaani watu wanaingia Ukristo wa sasa, yaani wanauingia umisheni.
Sijui amesoma wapi.
Hapo 5 5 alikata, ni maelezo ndefu, lakini hiyo inaonyesha kwamba Falsi alikuwa anazungumza kwamba wale wanaoingia umisheni wao wamepotea kabisa. Wale Wakristo wanaingia sasa sio sawasawa na wale Wakristo wa pale mwanzo. Alikata nusu. Swali linakuja, tunataka hivi, hili ni swali tunaulizana kila siku. Hili nilianza kuuliza tangu nikiwa kijana mdogo, mpaka sasa sijawahi pata jawabu. Dasha kwa vile amevaa mpaka kanzu, huenda hii kanzu yake ikampa jawabu leo. Si yeye Mkristo na wewe Mkristo, mtuoneshe wapi andiko Ukristo dini ya Mungu. Hili swali tumeishi kuuliza. Hilo tukipewa hata hatuendi kusali.
Tunaenda kuimba kanisani.
Waislamu tutaanza tu kuimba macho macho yana nini maka andiko Ukristo dini ya Mungu. Hiyo tu peke yake. Si huyu Mkristo. Wakristo wangapi wako hapa? Hilo likitoka nitafuka kilemba kama huyu, nitakuwa mkorino. Nianze sasa.
Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Yenyewe Uislamu ni usanii. Kitu nimeona, nimegundua saa hii. Ni usanii mtupu tu. Sasa ameuliza swali, na hili swali litajibiwa tu tena kwenye viwanja hivi tu. Wewe kazi yako ni kusikiliza. Alafu la pili, ikuwe ni sheria ama si sheria, sisi tuko viwanjani kutangaza ujumbe wa Yesu Kristo. Sasa ukituambia ati ikifika wakati wetu wa kwenda kuswali, sisi hatujakukataza kusienda kuswali. Hata si hapo unaweza swali hapa, ama umekatazwa kuswali hapa. Si unaanza tu Allahu Akbar, semi Allahu limani hamida, hapa hapa tunakuangalia tunaona PE. Mwalimu kuja. Maana ndio hivyo hivyo tu, dakika 5.
Haya, kwanza kitu ya kwanza nimefikiria ya kwanza, Yusufu karemewa na hoja zangu. Tena imedhihirika wazi, Waislamu nyote hoja zangu hakuna moja tangu tuanze mmevunja. Na kama kuna moja mmevunja mseme gani? Hamna. Kazi tu ni kelele. Mwalimu wangu, kwanza nikauliza swali ya kwamba kwenye Qur'ani ipatikane andiko Uislamu ni dini ya kweli na uzima.
Naam.
Wametoa?
Hakuna.
Kwa nini hawajatoa? Chukua Lulu Majani hadithi ya 1712. Kwa nini hawa hawawezi wakajibu? Soma hiyo.
Hadithi ya Abdullah ibn Amri alisema, nilimsikia Mtume wa Allah akisema, hakika Allah haichukui elimu kwa kuing'oa toka katika nyoyo za waja, lakini anaichukua elimu kwa kuwafisha wanazuoni, mpaka utafika wakati hakutabakia hata mwanachuoni mmoja.
Twende. Maliza. Ehe. Maliza. Twende. Ehe. Kwa kuwaua wanachuoni. Ehe. Kutafika wakati hakutabaki wasomi hata mmoja.
Watu
Watu ambao ni Waislamu
watawaweka viongozi
watawaweka viongozi wajinga
wajinga ambao watakuwa wanaulizwa maswali ya dini na watatoa jibu bila ya ujuzi.
ya nini? Maliza. Ehe. Maliza.
Watapotea na watapoteza
Na kwa hivyo ukiona watu ambao ni Waislamu wanajibu wanashindwa kujibu swali, ni viongozi Kwa hivyo nyinyi wajinga wote mko hapa.
wajinga.
Na kugoja kwa Biblia ya Kiafrika. Na kugoja huko. Mwalimu wangu, hiyo Biblia ya Kiafrika chukua kwanza.
Naam.
Chukua hiyo Biblia ya Kiafrika. Mwalimu wangu, 26:11, hiyo Biblia ya Kiafrika, maana hata yeye atakuja aitumie. Tuko moja eh?
Naam.
Sasa piga fafanuzi yake hapo hapo.
20 ngapi?
26 11 26.
Inasema Ukristo, Ukristo, Ukristo ni Mungu kutuambia katika Yesu Kristo.
Rudia. Rudia tena. Rudia tena. Ni nani? Katika kumbe Ukristo ni nani?
Ni Mungu kutuambia Yesu.
Kutufanyaje? Katika nani? Katika Kristo Yesu. Hiyo Biblia ya Kiafrika ukurasa wa 2216.
Naam.
Soma chini.
2216.
2216.
2216.
16 soma.
Haya, inasema hivi.
Inasemaje?
Mwalimu nimefika.
Ndiyo.
Uislamu ni dini iliyoenea duniani, iliyoanzishwa
Uislamu ni dini iliyoenea duniani. Ati iliyofanyaje? Ati iliyofanyaje? Na nani?
na mtume nabii wa Kiarabu, sio Mkikuyu, Mwarabu, Muhammad.
Nabii nani? Muhammad ndiye mwanzishi wa dini gani?
Uislamu
Kwa hivyo Uislamu dini ya nani?
Muhammad.
Na ndio naona Muhammad anaipigia debe ya haki ya Mungu. Si Mungu anasema ni Muhammad. Nimewaambia Waislamu tangu tuanze, leteni kitabu kingine cha nabii wa Mungu kimewahi sema kuna Uislamu duniani. Hakuna. Mwalimu wangu, swali yao mimi nimeshajibu.
Naam. Kabisa.
Swali yao nishafanyaje?
Umejibu.
Nishajibu. Sasa huu Uislamu sasa, ukiwa Muislamu unatakikana uongeze nini? Yaani kuna kachubari. Ukiwa Muislamu lazima uweke kachubari 12 106 Qur'an.
12
106 Qur'an.
12 Haya, inasema hivi.
106 Qur'an. Inasemaje?
Nimefika 106.
Ndio.
Na haya hata hapa petu tunayo, japo tunafuata Uislamu,
Na haya maliza. Japo tunafuata Uislamu, ndio.
lakini tunatia ushirikina pia.
Kumbe wanatia nini?
Ushirikina,
Kwa hivyo ukiwa Muislamu lazima uwe nani?
ushirikina.
Maliza.
Tunakwenda makaburini
Waislamu wanaenda kwa makaburi nini?
tukawaambia, Bwana, nimezongwa na hii.
Wewe makaburi bwana na nini? Deshi deshi deshi.
Yaani unaambia kaburi Bwana.
Yaani hawa ni hawa wanaenda kwa makaburi. Alafu akaja akasema, jamani, kuna mchawi mmoja anaitwa Bari Yesu Myahudi. Sasa tukatai ni Myahudi, si Mkristo, ni Myahudi tena mchawi aliyemroga Muhammad.
Mchawi.
Chukua Qur'ani tafsiri ya Mayuga ukurasa wa 529. Ni Myahudi tu ndiye alimroga Muhammad.
Inasema 39 30 inasema Yahudi
Twende 509. Ati Yahudi nani?
mmoja aitwaye Labin al-Swam alimroga Mtume Muhammadi.
Alifanyaje? Alifanyaje? Alimroga nani? Akawa anafanyaje?
Ikawa mtume baadhi ya nyakati uchanganyikiwa,
Anafanyaje? Kumbe Muhammad alifanya nini?
alirogwa, akachanganyikiwa, naita ovyo.
Mpaka akafanyaje? Akaanza kusema Uislamu ni dini ya haki, ni kurogwa.
Oh, kumbe ni uchawi.
Mwalimu wangu, sasa mimi nataka niingie katika hadithi sasa.
Naam. Muda
Niko na dakika 3, si ndio?
wako umeisha. Sijui ndio atatuambia. Nikuuliza swali. Na akimaliza tunauliza swali.
Uone hata kulia. Usilie Yusufu, usilie. Sasa unataka kulia kwa nini sasa? Macho mekundu kwa nini sasa? Kwanza Waislamu kwa kuitisha pesa, ukienda pale Isiri inakuwa kama duka. Yaani kila siku toeni, sisi tunataka kununua nini? Kila siku, kila siku, kila siku, kila siku, kila siku, kila siku. Hata hawanaga hata aibu. Tena wale watu wazi. Kwanza Biblia inasema, hebu mwalimu wangu, nipe 9:14 wa Korintho wa kwanza, sisi ni haki kuitisha pesa.
Naam.
Hiyo ni haki.
Kabisa.
Usifikirie hata tunaenda kinyume.
Ni haki, ni andiko.
Ndio.
Inasema, na Bwana vivyo hivyo ameamuru kwamba
Soma hiyo. Ehe. Bwana mwenyewe, Yesu mwenyewe ndiye ameamuru
wale waihubirie Injili
wale wanahubiria Waislamu Injili.
wapate riziki kwa hiyo Injili.
Kumbe tunatakikana tupate riziki kwa, na sisi ni wahubiri wa Injili, tupate riziki kwa hiyo Injili.
Injili wa Kristo, wa Injili, Injili.
Wakristo kujeni muweke sadaka hapa. Kujeni muweke sadaka hapa. Tena waumie kabisa, umia wakiweka hapa. Wekeni sadaka hapa. Wakristo nyote nyote, kama wewe ni Mkristo ambao unaona kazi hiyo inafaa kufanyika, maana bila gharama haiwezi fanyika, weka hapa sadaka yako hapa. Ndio Wakristo sasa wanawake.
Iko hapa, inawekwa hapo. Lakini mwingine asichukue. Sadaka kuweka hapa. Yule ambaye Mungu amekubariki weka sadaka yako hapa. Nimeweka hapo hapo hapo. Sadaka yako Mkristo, nafikiri ya kwamba Mkristo usione haya unapokuja kutoa sadaka yako, maana bila hii gharama hatuwezi kuendelea na mkutano. Maana tunagharamika kuja hapa, tunagharamika. Tukishindwa na gharama hatutakuja, maana hakuna wafadhili tuko nao. Tukishindwa je hakuja hatuwezi kuja, lakini wewe ukiweka kidogo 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 tugharamike zote, tutaendelea na mahubiri haya ambayo mnaona. Haya. Haya mwalimu wangu, mimi nataka niulize swali kwenye hadithi ya Mtume Muhammad.
Una dakika 3.
Niko na dakika 3. Nichukulie Qur'ani, nichukulie hadithi ya Mtume.
Ipi?
Nipe hiyo Alulu al-Majani.
Alulu al-Marjani.
Najua hawa elimu ya hadithi hawana.
Haya.
Labda waite imam awasaidie.
Imam.
Na kama wanayo nafikiri imamu tu ndiye yako na hiyo elimu. Naomba unipe hadithi ya 1708.
1000 Inasema hadithi ya Abu Said Khudri radhiallahu anhu kutoka kwa Mtume amesema,
708. ndio ndio hiyo imetoka kwa Mtume, anasemaje?
Wallahi, mtazifuata njia za waliokuwa kabla yenu.
wallahi Msikilize swali tafadhali, naomba mtulie ili hawa watu wasikilize swali. Msikilize swali.
Alafu naomba pale wasonge nyuma kidogo.
Haya, naomba urudie tena.
Hadithi ya Abu Said Khudri amesema, Mtume amesema, wallahi, mtazifuata njia za waliokuwa kabla yenu, shubiri kwa shubiri, na dhiraa kwa dhiraa, kiasi kuwa hata kama wataingia katika shimo la mburukenge Mtawafuata.
amesemaje? ndio, wallahi ndio, maliza, mtafanyaje? Twende.
Tukasema, Ewe Mtume wa Allah, unakusudia Mayahudi na Wanaswara?
tukasemaje? ewe Mtume wa Allah, Munakusudia Mayahudi na Wakristo?
Akasema, kumbe nani?
Akasema ndio. Sasa mimi swali yangu nauliza, hii njia yenye Muhammad anasema mtafuata ya waliotangulia kabla yenu, ambaye ni Wakristo na Wayahudi, hiyo njia inaitwaje? Mwalimu wangu?
Naam.
Na ninaomba hivi, hapo kuna vitabu zinaitwa Torati, kuna Zaburi, kuna Injili. Qur'ani kwanza ni ushahidi wa Muhammad ambaye si kweli. Kwa hivyo mimi nataka kwenye vitabu zingine za manabii ya kwamba dini hiyo yenye Waislamu wanaambiwa wafuate ya wale waliokuwa kabla yao, Muhammad akasema ni Wakristo. Naomba useme ni njia gani kwa andiko.
Sasa sikiliza vitu. Yaani Wakristo wametoa mashilingi hawana kitu. Haya msomaji, okota hiyo 22 zako.
mwalimu,
Hebu weka kwa YouTube hapo, weka wazi. Hata wale wako ng'ambo waone dasha kile kinafanya anakanyaga Uislamu ni hii mashiriki shiriki kidogo. Haya, msomaji, soma hiyo hadithi aliyoisoma.
mwalimu, Hadithi kitabu gani?
Waislamu wallahi, mimi nikaitisha mchango mnipe hii mashiriki. Siitishi tena.
Kasina.
Alafu ati dini unatetea na hii mashiriki.
Ukurasa ngapi mwalimu? Yako ilikuwa imefungwa.
Wacha nayo. Amesema kwamba Waislamu hawataacha kufuata wale wa kabla yao mpaka wakiingia. Isomo hiyo hadithi.
Hadithi ngapi? Hebu niambie.
Hiyo hadithi.
Hadithi ngapi tuambie basi.
Sawa, zaidi wachana nayo, hawawezi soma. Hiyo kwanza, kitu cha kwanza lazima tutafuata njia zao, hata wakiingia katika shimo tutawafuata. Huyu alikuwa Isili, tukamfuata hapa, atatoka hapa tutamfuata wapi?
Kwingine.
Hata ukienda wapi tutakufuata huko. Msomaji, hiyo ni shida yake.
mwalimu,
Niliuliza swali hapa, andiko Ukristo dini ya nani?
Ya Mungu.
Anajibu huyu. Si nilisema Waislamu sote tutaenda kanisani? Hakujibu huyu.
Ngoja kidogo, nimeshika muda wako na nitakuanzishia upya. Dakika zako 5.
Na bwana huyu kumwanzishia haya,
Ni dakika zako 5. Ninaomba Mpe maiki huyu.
Nimpe ya nini?
Na anataka arudie swali.
Ashauliza. Hata iko online.
Irudie swali maana naomba Yusuf rudisha maiki.
Wanaona Biblia nini? Nuru ya dunia.
Rudisha maiki. Naomba hiyo swali lirudiwe ili lipate kujibiwa vizuri.
Tena anasema ati narudia nini na tayari ashasahau hata kenye nilisoma. Sasa anasema narudia na huku jua hata usiutoe hilo andiko nilisoma hiyo hadithi.
Si twice.
Haya.
Alulu al-Majani, sikiliza kwanza. Alulu al-Majani. Ile nilikwambia ni elimu ndogo kwa huyu. Alulu al-Majani hadithi ya 1708. Andika, maana utasahau.
Saidi uangalie vizuri.
Si utasahau tu, ulisahau kutoka pale kufika hapo.
Saidi soma wewe.
1000 inasema Saidi ameshika ndio isipotee. Hadithi ya Abu Said Khudri kutoka kwa Mtume SAW amesema, wallahi mtazifuata njia za waliokuwa kabla yenu,
Ndio. Amesemaje? Walahi mtasifuata njia za wale walikuwa kabla yenu.
shubiri kwa shubiri na dhiraa kwa dhiraa, kiasi kuwa hata kama wataingia katika shimo la mburukenge mtawafuata.
Maliza. Tuende. Hey. Tuende. Mtawafuata.
Tukasema, ewe Mtume wa Allah, unawakusudia Mayahudi na Manaswara?
Hey. Hey. Ehe. Hey.
Akasema, kumbe nani?
Akasema ni hao. Sasa mimi nikauliza, hiyo njia yenye mtafuata ya wale waliokuwa kabla yenu ni njia gani? Kwa andiko, si kwa maneno yako, kwa andiko. Karibu.
Haya.
Aya, unajua mimi sina matatizo hapo, nakuja kujibu, lakini kabla nijibu, alisema Waislamu mwenyekiti, naomba hifadhi, naomba hifadhi mwenyekiti.
Haya, Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Wakristo mkono juu. Bwana Yesu asifiwe. Haya, naomba tutulie. Naomba tutulie tu. Unajua kama atajibu tutaelewa, kama hatajibu si tutaelewa tu bado. Kwa hivyo mpeni muda wake afundishe kile atafundisha. Endelea.
Asante sana bwana mwenyekiti kwa kuwa na haki. Msomaji, kwanza kabla tufike pale kwa jibu, walitangulia kusema sisi, alisoma hadithi akasema Waislamu hawataacha kufuata viongozi wajinga kwa sababu wao ni nini?
Mwalimu ni wajinga.
Akasema hawa walimu wote Abasi, Yusufu na wengine, sisi ni nini?
Wajinga.
Sasa sikiliza, wajinga ni kina nani? Wakorintho wa kwanza 4:10.
Aya 4:10 maelezo yake kwa haraka.
Asoma andiko kwanza.
Aya 4:10 aya inasema hivi, sisi ni wajinga kwa ajili ya Kristo.
Ndio. Kina nani hao wajinga? Haya, maelezo.
Maelezo yanasema Wakristo,
Ndio. Ni Biblia hiyo.
Wakristo Wakristo ni wajinga.
Ni nini? Ni nini? Wajinga nini?
Takbir!
Takbiri. Ni Biblia hiyo. Rudia tena.
Wakristo, Wakristo ni wajinga.
Ndio. Ndio. Ndio wanafurahishwa, wanatoa mashilingi shilingi hapa. Kwa sababu wao ni nini? Msemaji, tujibu hadithi 368 maelezo yake.
Mwalimu, aya makeni 368 Qurani 368.
Ndio. Kumbe tunaonana tu, kumbe nyinyi ni wajinga. Na ndio nashindwa Nasha, mbona anapiga maneno pa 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 pa.
Jai Piga wajinga.
Kumbe ni nini? Wewe mjinga.
Qurani ngapi mwalimu?
Ndio ananiangalia kama ni mimi ndio nimepeleka kwa Ukristo.
Qurani ngapi?
368.
368 inasema hivi,
Wewe unarusha mawe police station. Tena chini.
368, watu wanaokurubia zaidi Ibrahimu
Watu wanaokurubia zaidi Ibrahimu
ni wale waliomfuata yeye
ni wale waliomfuata yeye.
katika zama zake na mtume huyu Muhammad, na waliomwamini mtume huyu na Mwenyezi Mungu ndiye mlinzi wenye kuamini.
Ndio. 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 Ndio.
Baadhi waliopewa kitabu wanapenda kupotezana,
Ndio. Baadhi ile hadithi inazungumzia waliopewa kitabu ambao ni Wakristo na Wayahudi. Wao wanapenda kupoteza Waislamu, ndio unatafuta njia kutupoteza, ndio atuwafuate shughuli shughuli mpaka tuingie ndani ya mashimo yenu. Ni nyinyi Wakristo na Wayahudi. Maliza andiko.
lakini hawapotezi ila nafsi zao.
Ndio. Ila nyinyi tu ndio mnajipoteza wenyewe, mshike. Msomaji alisema Waislamu ni wachawi wanaabudu makafiri na makaburi na majini.
Mwalimu,
8:2 Qurani.
8:2 Qurani.
Mganga kutoka Ukambani anatibu kesi, hao ni Waislamu. Saa hii mpaka saa hii unasikia nu Na sio Wakaba wote. Nikisema Wakaba, kuna Wakaba wazuri. Kunao unasikia we uligusa kitu ya Mkaba utaona moto, kwa sababu wao ni nini?
Haya, inasema
Wewe tulia, shindwe.
hapa, nyamazeni basi, nyamazeni.
Tulia. Wakati Waislamu wanaambiwa ni wachawi, mlikuwa mmenyamaza. Naomba
Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakristo, mimi najua ni watu wa amani. Sasa unajua huyu ni mgeni wetu, tusije tukamstua akose kuja kesho akisingizia nauli hajapata. Kwa hivyo naomba na bana, naomba tutulie, amalize. Amebakisha dakika 2 tu atoke hapa aende zake. Haya mwalimu, endelea.
msemaji Wakaba wa, oh, no, sorry, nisitumie jina Wakaba.
Naam,
Pale Myu panapatikana wachawi, ni Waislamu.
Wakristo,
Mganga kutoka Kitui ni Muislamu.
Mkristo,
Sasa huyu Dasha alikuwa anasema nini? Soma hiyo 8:2.
hapo zinataja baadhi ya sifa ya Waislamu wa kweli.
Ndio. Ndio.
Asiyekuwa nazo basi anajipamba tu na kujibanga kwa hakuna maana.
8:2.
8:2 ndio nasoma.
Ndio.
Hakika wanaoamini kweli ni wale ambao anapotaja Mwenyezi Mungu nyoyo zao hujaa hofu, na wanaposomewa aya za Mwenyezi Mungu imani, na wakamtegemea Mola wao tu, basi hawana kuamini mizimu
Ndio. Aha. Ndio. Ndio. Zinawazidishia. Ndio. Ndio. Waislamu wa kweli hawaabudu mizimu
wala mapango wala shetani.
wala mapango wala shetani. Waislamu wa kweli hawaabudu hiyo. Huyo aliona wale feki ambao sio Waislamu. Wale Waislamu wa kweli mambo ya majini, uchawi marufuku.
Unajua mwalimu, leo Dasha akionekana anavuta sigara na hii kanzu, watu watasema ni nani?